Iko Nini.
Eko Nene.
Eko Nene.
Episode 688. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, ndio?
Yeah.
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 Yeah, na of course kuna watu watatu hapa walikuwa nini alive in 88.
Mm.
Eh?
Mm.
Kuna raya hapa ikuwa alive in 88 na iko tu hapa katikati yetu bila heshima. Hata hizi tuambia hizo siku nini kilikuwa kinafanyika, tunaambia hapo zamani za kale.
Mm.
Yeah, so but yeah, before tuanze, wacha tu welcome Robo back. Robo alikuwa last week, Robo alikuwa like very busy.
Mm.
Mm.
Yeah, unajua sasa mimi nishadungiwa na msee iko JKIA ananiuliza kwani Robo anaishi kwa airport? Nikamuuliza kwa nini? Ati tumemwona kwa flight ya Malindi, anarudi Malindi.
Mm.
Kumbe jo kulikuwa na summer tides. Na ira ya haitaki kujua yeye si youth anymore.
Ah. No.
Still partying with young people.
Oh, ulikuwa umeenda kuorganize Summer Tides last week, eh?
Yeah, summer tides.
Mm. Ah, unajua
Summer tides ilikuwa aje jo?
ama summer bunny, eh? So,
Yeah.
so nasema bunny ukiwa na anything una attend, eh?
Mm.
So sometimes unajua it's about chill pale beach, lovely ladies nini.
Yeah.
Mm.
Mm.
So lazima tu enjoy the party, eh?
Mm.
So si ni sherehe Pro Max.
Na hii summer tides, wacha sasa tuulize youth man jo.
Mm.
Is DJs ndio nini ama artist actually perform? Like what happens at summer tides?
Ah, to tell you the truth, mimi nimejua Summer Tides over the weekend.
Mm.
Naona tu FYP zangu ni tu Summer Tides. Ati oh, mnakasirika sijui mademo anaenda wapi.
Yeah.
But the little information that I have ni kama the bag.
Mm. Yes.
Yes, so it's music played by a bunch of DJs
Mm.
Mm.
na people are busy half naked kwa sand.
Mm.
Yeah.
Yes.
Mm.
So
Okay, wow, okay. Because hata nimeenda hapa, nimeenda kwa page yao, ni Summer Tides Festival.
mm, mm.
Imeandikwa ni Africa's biggest festival. Of course that's a freaking lie.
Mm.
Aya, ilikuwa from 2nd to 4th of July, Lost Beach
Yeah.
Yeah.
Club, Malindi jo.
Yeah. Mm.
Ni a 3-day event.
Mm,
Sasa jo ukienda pale kwa picha jo, mademu wanakatika katika.
mm.
Hii ni poa jo, hakuna sausage, hakuna hii.
Brother,
Because the thing, how vile ilikuwa hata yes,
Sausage ni kidogo kwa hii festival.
Yeah.
that's why I was there.
That's a good one.
the content created around it,
Yeah. Mm.
Yeah.
it was chicks going and not guys
Mm.
Oh.
attending.
Mm.
Oh.
This yeah, ati sasa dem amepack suitcase, ameambia ni aje sasa nimeenda huko Summertime na nani?
Okay. Mm. Mm.
Ati sijui na nani na ex wangu. It was more of madem kwenda kumisbehave than actually majama
Eh. Oh.
But unajua Ian umesema huko watu mademu walikuwa half.
half naked.
But unajua some of us kama my eyes were wide open.
Mm.
Ilikuwa tu hapo,
Kuona vitu za
Kuna the naked truth, eh?
tu hapo the naked truth kwa tu hapo.
Ukitaka kujua hii kitu ni serious, eh?
Mm.
Mm.
Kwa one of their posters kwa imeandikwa Summertide, smile, you're on camera, 18 plus, strictly ID.
Mm.
Then
Mm.
Mm.
ikaandikwa official photography and videography will be in progress.
Mm.
Entrance constitutes consent to be filmed for promotional use, jo. Yeah, jo.
Mm.
Yeah.
So huwezi
Although I think kuna koti ilisemaga that's nonsense. Haimaanishagi ume consent.
Eh.
But unajua juu hiyo composition iko huko, watu wengi wa mind kuonekana.
Yeah, alafu
Mm.
But unajua select few kama mimi lazima tuko huko gizani huko.
Mm.
Pale kwa giza tu ndo unacheza.
Na ma beach boy.
Oh shit.
Ano.
Mi, Robo, at least niko nataka kusema utakuwa huko magizani with someone half your age. At least mi sijakuonea mabaya.
Yeah. Wacha na Ian. Unajua Ian alikuwa anataka tuende na yeye.
Mm.
Nikamwambia, Ian njoo kaa tu rada hii area.
Mm.
Wacha mimi nikuwe hiyo side.
Mm.
Yeah.
Ah, mimi if
Yeah, jo. Hii place jo. Mi ningeenda kama mjaka ningeshindwa like nani anapiga samaki?
Nani amevua samaki?
Like ilikuwa serious, ni madem kibao jo.
Smako bare.
Mademo amejaa jo pale slogan
Madem wamejaa. That's a
Yeah.
unajua ni look better naked,
Mm.
Yeah.
eh. So huko tu hapo tu ni umejiachi. Unajua mademu hupenda kutembea naked. Ni vile tu
Mm.
Mm.
watakagi kutuambia.
Yeah.
Mhm.
But wakipatiwa nafasi hii town hii, brother.
Mm.
Alafu unajua wanasema wanafilishiana. So unajua nilikuwa hapo kwa tu kawaida upo gizani una whisper na wawili watatu.
Mm.
Mm.
Wacha nikafilishe ile group huko.
Yeah.
Nenda na shake shake hapo, ana dance dance, anarudi.
Walikuwa bro vitu, alafu unajua advantage Malindi pia, unaona Walami wametokea, Waitaliano, Forza Azzurri.
Mm. Mm. Mm.
Mlami kwa hapo 96 lakini anaona anaweza ingia ground.
Yeah.
Ambia we kaeni huko bana, Italy kuingia World Cup, hapa ndo mtaingia.
Yeah.
Mm. Hapa ni kwa mudhuri sasa.
Nacheki. Unajua ira ina sao saizi ikienda kwa club ni mbabas. Have you seen that mubabas?
Have you seen that one?
Hapana, sisi wale bado tuko ile category tunaitwa the babs.
Mm.
Mm.
The babs ndo sisi sasa.
Mm.
Mm.
Yeah, just before mbabas.
But just for mubaba, the
Just before.
Mm.
babs. Yeye anakisikia anajua ina hiyo brother, hiyo iko na responsibility mingi sana kuitwa babs.
Mm-hmm. Mm.
Wajua you guys ndo si ndo the guys, the dudes.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So one of the images iligo round kwa hii story kwa ni comedian Mokaya left heartbroken after his girlfriend chose to go to Summer Tides with another NIGGA. Our boy is seeing maximum dust.
Mm.
Aki mapenzi wewe, our boy is not believing his eyes. Alafu alikuwa ameshare photos mbili. Kuna photo hapo inakaa ude Mjaka Mfaina na Kiss Mokaya.
Mm.
Alafu the next photo ni huo Mjaka Mfaina. Kuhusu dem, mimi najua hii photo sijui kama ni yeye,
Mm.
Mm.
'cause I don't know her like that.
Moka is who to her?
Ilikuwa inasemekana Mokaya ni chali yake.
Okay.
But now kuna hii dude jo imemshikilia waist because ile tu let's have this summer and may the tides.
Mm-hmm.
Mm.
So mnachikiaje? Huu ni Mjaka Mfine, si ndio? Bado unachukua hiyo photo nakaa different jo.
Mm.
Acha Robo amalize kuzoom.
Hiyo ni kitu moja watu wanafaa kujua. Every time tumepatia Robo simu, wagala ushai notice? Wala lazima izoom jo. Haiwezi ona tu hivi.
Wajua saa
Sisi unajua tunaweza angalia hivi.
Eh, lazima.
Robo lazima like
Babs.
Jamaa unajua
Babs.
alafu anakataa the mbabas.
sisi
Oh.
unajua sisi kama we pia si una zoom.
Unajua Robo amezoom nini? Wacha tuone kama iko na effect on Zack.
Oh, kuna kitu watu wanaangalia hapo.
Tuone.
Alafu cheki.
It is.
Pia ya Zack ni ya mbabas. Yaani nyinyi hamwezi kataa the mbabas. Kila mtu ni unajua ni wabuda waangaliaga.
Nani? Oh, when you're 50?
Alafu cheki.
When you're 50 kuzoom ni hivi.
Mama watoto anaona. Uko watoto tusikosane.
Oh. So hii inakaa yeye.
Ni yeye?
Huyu ni yeye.
Okay.
Eh, huyu hawezi kataa.
So mnafikiria yeye na Mokaya, are they actually a thing ama it's just nini? Because unajua hizi shida siku hizi, people are such, like Kenya has such good actors and actresses that you never know if some people are real couples ama z.
Comedy pia. Mm. Mm. Mm.
Because mzapatana ni tu au act tu, lakini naona, mna act siku hizi mpaka mnakulana midomo, eh?
Mm.
Yeah, mazi.
Yeah. So I don't know kama ni nini. But yes, that was the Summer Tides, man.
Mm.
Like
That was Summer Tides. But mi vile nimesema Robo nilidecline hiyo.
Mm.
Ilikosa invite tu ya Afro Nation.
Mm.
Yeah, at this time content creators wali show up.
Yeah, Afro. Yeah.
Yeah, Awinja nilimcheki hapo.
I think nilicheck tu Awinja peke yake. Nani tena?
Awinja na BN.
No, Bien was performing, but kulikuwa na Wakenya wengine pia.
Oh, of course BM na perform. Yeah.
Maybe you
Yeah.
Kuna mse fulani.
don't know them, but yes, it's yeah, they're like, oh, okay,
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
yeah.
Mm.
'Cause alafu saizi I think wameanza kuita watu serious.
So hiyo ndio Summertide ya Europe.
'Cause hiyo Afro Nation walikuwa na choma. Kuna time wameita kina Diamond wamekuja hapo na playback zingine hazijuani.
Yeah.
But Diamond, I think after kuwatch whatever is happening in Kenya, alianza kupractice. Saizi ukiona performance yake, is actually performing live.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ameanza 'cause unajua like an artist wa caliber yake kwanza kukuja na playback.
Mm.
Ukienda uangalie the first Afro Nation, kuna dem aliandika a whole article about why African artists wanafaa kujua there is no one traveling from all over Europe as an African to come and watch playback,
Mm.
Mm.
najua,
Mm.
Mm.
and come and watch you dance. We've not, alikuwa ameandika, we've not come to watch you dance, we've come to watch you sing.
Mm.
Mm.
Na ilikuwa hiyo time kulikuwa na hiyo ujinga ya like unaenda kwa hizo alafu wanakamwa na nini. But yeah, ni poa kuona watu wana nini like yeah, 'cause ilikuwa pia na watu, ilikuwa na Burna Boy ndio alikuwa the headliner.
Mm. Nikuwa na watu. Kuna watu. Yeah.
Mm.
Mm.
Muliacha kumcancel na kwa Burna Boy alikuwa cancel jo time. After ile time aliendaga US akablanda.
Time ya tour yake ya nini?
Mm.
Ya last summer, si ndio?
Aliendaga US akablanda, lakini jo kumbuka hiyo time
Alifanya nini?
Alifukuza fan?
kuna dem kuna dem alikuja hapo, alikuwa nikaa analala ama ana nini, ana hakuwa na anadu kila kitu kila umsa anataka sasa akajam akasema atolewe.
Oh, akiperform.
But sasa ikakam kudiscoveriwa sijui dem alikuwa ameletwa hapo ndio get mind yake off something, so she was going through some shit.
Mm.
Some grief.
Alafu sasa wase wakaanza kumwambia, we ukishalipwa imeishia hapo, anything that people do because it's their money, usianze kuleta ujinga. But I think alisema mpaka udem arudishiwe do. Alisema some bullshit, ilibidi jo apologize.
Yeah.
Yo American crowd, mtu apologize first. It is what was the devil. Ni shetani, shetani ndiye aliniingiza kwa hii shida yote.
Eh. Ile American crowd wa noma bana.
Eh.
Alafu kwanza ukifanyia ukitendea dem madhambi ili hata chali.
Yeah.
Unakumbuka kuna documentary nilionaga wakisema ilikuwa ni akina Diddy.
Eh.
But the good one, si ingine. Vile kitabu vile walikamigi kwa scene. Ilikuwa no, hiyo ilikuwa ni poa about hip
There's never been a good Diddy, but
Viati vile walikamia kikosini.
hop. Unajua hiyo anaweza sema ati vile alislide kwa baby oil akatokea kwa
Ah, unajua,
Eh.
scene.
there's a lot of coming in scene.
Ja kitu ananibamba ni ati the good deed. But endelea. Endelea jo.
So akasema ati ukita ndo msanii ashike, ukitaka kujua ndo umake it, lazima tu some young white girls wapende ngoma yako.
Oh, yeah, yes.
Ndo alisema ati hivyo ndo hip hop ili kama ikakuwa mainstream. Uto tudem tulami tukipenda ngoma yako uanze kuimba kuda, ai wewe umeijua, enda Ferrari, enda Lamborghini, anza kununua madinga.
Okay. 'Cause reason nifanya na kucheka ni ukiwatch documentary ya Diddy, ilikuwa ni ile, ilikuwa hii produce na 50 Cent, eh? So alianzaga na ile nini, aliorganizigi like some party back in the days.
Watu
Freak off.
Oh, yeah.
waka dead
Aka invite watu wengi more than nini, watu wakadedi.
capacity.
Capacity, yeah.
That man has always been a villain jo.
Yeah, kwa tu ni ngati tu.
Yeah, jo, he's always been a villain jo. Lakini mi najua nakuaga na ile cologne yake inaitwa 3 AM jo. Wakanasema niache kuitumia ama na watu wanaipenda. Oh, mi navaa navaa.
You know what happens at 3 a.m.?
Yeah, we know.
Shida ni kama zi shida ni moja.
You know.
Eh? Shida ni moja kama ni discover ilitengenezwa na baby oil. So wewe itakuwa like, hey, hey.
Yeah, ama it's easier to identify his targets.
Yeah. Yeah, so
But you know what happens at 3 a.m.?
what happens at 3 a.m., man?
Yeah? See, that's when most of nini uko njuanga.
Unajua, eh?
Sikia hii fala.
Yani unatumia nini ya Diddy?
Ah, what do we are dealing? It's good.
Unaifeel, eh?
It's good, man.
Well, it's good.
You see, skizeni.
So you wear Diddy. You wear Diddy.
Bringing out the Diddy in you, eh?
When you are comfortable in your security, you
You wear Diddy.
Mm.
don't go at worried.
Ai.
Napiga tu Diddy yako. Some nataka niache perfume, eh?
It's for the deeds.
Yeah.
Like I have a whole like bottle ya 3 AM.
Mm. Mm.
Niachane nayo Judith iko
Yeah, exactly.
You cancel.
jela.
Ilete icancel.
Judith iko jela.
Sisi tulichukua vitu za Diddy.
Eh.
Zile ma t-shirt,
Kama
Mm.
ma topa. Tukazitupa huko.
Mm.
Yeah.
Cheki.
Mm.
Ati kile madem waga wako na tisha ya kuvaa. Hata robo vaga bad boy akienda kulala. Na iko hapa anatuambia sijui ama Sean John.
Sean John.
Eh, kwanza hii raya vile waga raya manini. Hii niko sure iko na Sean John.
Yeah.
Alafu anavaa t-shirt pekee.
Sean John zetu zote tulizitoa.
Hakuna kitu kama hiyo cha.
Za kuko na kitu yote ya Diddy sai.
Sijaipenda Sean John from day one.
But hata album za Diddy tuli dump the other time. Yeah.
From day one.
Yeah.
We are Diddy free, eh? This is a Diddy free
Yani kuna
Vile unahepa Diddy.
podcast.
and it's not just about Diddy. Tuseme tu kweli, kuna hiyo era ya hip hop ile tulikuwa tunaona kuna wase walikuwa wanaharibu hip hop.
Yeah. Mm.
Si
Yeah.
Mm.
tunakumbuka.
Yeah, flashy, flashy shit.
Ilikuwa flashy.
Take that, take that.
Virungu Fubu, the only thing I liked from Fubu ni zile viatu Tupac alikuwa amevaa, zile za Grant Hill peke yake.
Mm. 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 Mm.
Otherwise the Fubu flashy stuff zile sikuwa napenda.
Mm.
Sean John pia sikuwa napenda. Apart from maybe later on vile alianza kutengeneza saa t-shirts.
Mm.
T-shirts zilikuwa tu zinakaa plain, zilikuwa tu na Sean John, zilikuwa hapo.
Plain, yeah.
But hizo vitu zingine flashy zile wakina Mess walikuwa wanavaa, I never liked them.
Mm. Zile manini makofia, mabandana.
Yeah, makofia hizo, wao ndio walianza hizo ma fitted.
Yeah.
Sisi tulikuwa na watu wa teams, teams and
Mm.
Yeah.
hoods.
Mm.
Yeah.
Kuna timu ingine iko hapa hivi just crying for recognition.
Yeah. Ile robo.
Oh, yeah. Yeah.
Hizo zimekula chumvi.
Hiyo unajua inakujaga na disclaimer. Ni origi.
Hizo ni oriji jamaa.
Hii nilibuy inakuwa nini, nilibuy 1998 nikiwa New York. Haiachiliwi jo.
Teams imetupa mbao.
Eh. Eh, jo, ni land.
Hizo ni woods.
Eh.
Ikaland.
Eh.
Hizo Teams nataka kuzipiga retire.
Mm.
But sasa nataka kuzipiga retire nikichukua na hizi zingine mpya.
Zingine.
Unajua lazima tu transition.
Okay.
So Trevor anachukua hizi, lazima aanze small.
Trevor anachukulia hizo.
Hizi unambaia mpya aje.
Mm.
Anza na hizi, ajue ground, ajue kufeel. Ajue fitting in Timberland. Timberland unajua kupatiana it's an initiation ceremony.
Mm.
Hizo kwanza lazima tumkaribishe hapa.
Mm.
Sikio tunabadilisha language, then tunampatia teams azi try hiyo. Yeah.
Damn, jo. Hizo ni second hand Timberland. Alafu hizi zingine next mpya, cheki.
Sasa ni third hand. Sasa ni third hand akimaliza.
Next zitakuwa inherited na grandson. Zitatumika mpaka saa grandkid ndio iko like.
Kama ile watch ya Pulp Fiction, eh?
Yeah.
Mm.
Ile
Inakuwa family heirloom.
ilifichwa rasa.
This watch.
Yeah.
This watch. This watch.
Ili survive wars.
So yeah, wacha tu bonge juu ya story zingine. So kulikuwa na hii story. Nyandarua Senator Methu Muhia was captured wiping his hands with wet wipes after greeting residents of Ol Kalou. Na kuna raya zinasema jo amechoma picha jo.
Mm.
Mi think wa politician waga ni tricky jo.
Ni tricky.
Kwa kwa politician raya waga zinaweka mkono na lazima usalimie jo. Kwa your hand is wet.
Mm.
Umekuwa ukifanya nini?
Mm. Mm.
Alafu unajua si tumia mikono for all sorts of shit.
Oh.
Yeah.
Like cheki, ukisikia kitu alafu pia unaweza kuwa unatembea uangalie east west gize kwa haga jo.
Yeah. Yeah.
Pia unaweza scratch nuts. So I understand why Methu Muhia will be there natafuta kura lakini ujinga ndio
Yeah. Mm. I don't, magonjwa ni mingi.
magonjwa. Magonjwa ni mingi. So nyi mnafilia ni
No, he had every right to do that.
Yeah, like, yeah, come on.
Yes. Wajua kuna watu wengi when you don't know what they were doing, then wakasikia kuna msafara.
Yeah.
Kuna mtu anapandisha trouser, kuna mtu anateremsha trouser, kuna mtu ana itch mahali, kuna mtu ana wipe sweat off the face.
Sweat kwa
So it's a hygiene protocol.
I think sweat is the least of your concern.
Like
You know, raya za mkundu, matako, mapua, waja kuna the main parts jo.
no. Yes.
Yeah, jo mpata tu raya tu. Hey, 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 hey. Au ya patata raya ime. Ulicheki kama ule msa wa NBA alipatikanaga kwa lift. Kuna msaisha kwa captured wa NBA. Ilienda kwa hoteli fulani ikasahau kuna cameras jo. Iliingiza kajo mkono kwa haga ikanini, grafika ikanusa alafu ikaendelea na shughuli jo.
Una hata usiende Joachim. Let's stick to World Cup.
Wewe umekuja kama politician.
Let's stick to World Cup.
Yeah.
Coach wa German. Kumbuka vile alienda Nchwanga.
Yeah.
Ah, ili ni haga. Yeah, alienda hivi chiki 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 mpaka
Oh, mpaka
Yeah, akainusa. Zi ilikuwa njwanga.
Ni njwanga, eh.
ili kakanukia the whole German team.
Yeah.
Haikuperform vizuri, but
Yeah.
Haikuperform.
me, I don't see anything wrong.
They used to win those days, eh?
Maybe hiyo ndio ilikuwa
Eh?
It was a game ritual.
kismat. Dumba ilikuwa hapo kwa haga.
Yeah, walikuwa nashindaga hizo siku. So nyi wote hamoni like he should be humble. Robert Lee sema he should be humble. He should not do it in public.
Nani?
Kupanguza mikono ama you have to be humble.
No, unajua ukiwa kuna kitu moja nilifundishwaga na buda fulani alididiki, alikuwa anaitwa Donahue. Aliniambiaga always ukiwa na position na uko na watu wengi, always try ku press the flesh, unasalimia watu.
Yeah.
So unasalimia, aliniambia hata ukiangalia campaign za kina Obama nini, hata ma good celebrities watasalimia watu. Inaletaga a good connection, eh.
Yeah.
Basi unajua ukishasalimia watu wengi pia kuna wale watakaa hapa wanakuangalia.
Utafanya nini?
Wanataka kuona utafanya nini. Brother, ukitupa fanya blunder upanguze mkono. Kwanza hiyo ya wet wipes. Ili hata uende unawe, watakumbuka wash your hands.
Si unaweza enda bathroom. Unaweza enda bathroom alafu ukitoka unaosha mkono kwa that.
But to be a leader especially in Kenya inabidi unavumilia.
Yeah.
So
Mimi nishai
Unavumilia tu hivyo robo.
chakula kiletu ile pilau assassin.
Alafu unashika tena. I think chakula ikikamsa hiyo ni excuse poa ya kuenda kuosha mkono.
Unaishika hivi ya kuna lakini sasa watakuangalia.
Ai, hiyo sasa wewe nakupatia kidole.
Utakosa kura. Unaona? Unaona? Alitusalimia kanawa, unaona hiyo madharau yake?
Yeah, yeah.
Food ikikua?
Brother, ndo mimi nakwambia Zack, unasalimia watu unakuwa rada. Juu kikama upate mtu kama mwafe, ukishamsalimia utapata some wet, wet, wet stuff hapa.
Kwenda huko, eh. Sikia hii dogi.
Inabidi upanguze kwa trouser kisi.
Ai, yeah.
Ila kijua mimi ni Yesu, napenda tu Yesu Kristo.
But hiyo mkono straight from mkundu nishai brush nayo.
Ya mwafe.
Ai.
And I love vile siku hizi ukiingia kwa matatu pameandikwa lipa na M-Pesa.
Si unajua zile za jamaa amekaa nyuma yako anamwambia, anakutapa na kushow, patia, mpatilishie hii chwani. Ile whiff ilinipitia.
Ukashindwa ni gani
Aiweke
Hiyo
hizi?
mkono.
mkono imetoka wapi?
I think vile alifanyiwa hivi, pesa hapo nyuma na donda, mkono ilikuwa place ingine.
Yeah.
So I think alitoa tu mkono akaendea chwani yake. Then nilisikia tu
Kipanguza.
Ooh. Because hiyo kitu ya hii imenikumbusha kuna story ingine pia naniwaga nayo. I think nita remix hii story, but kuna story fulani nisikiaga kwa pod ya Boxpod, kwa box. Yeko anapatia na story ya like one of her most horrifying experiences kwa matri. Kusioga mrefu. So si alikuwa amekaa hivi, alafu I think ilikuwa ni sun. So raha ilikuwa ina bend ikipita jo. Alafu ikapita tu kwa haga yake, ikamtandika ile ya knockout, ile tu haga tu kapao jo.
Ikapao.
Ile haga haijapanguzwa vizuri kwa zile za. Lakini sasa wacha ni tufanye trivia jo. Who is known for like washing his hands with sanitizer straight after shaking hands za fans wake? Na tunaenda worldwide, si Kenya peke yake.
Si ni Didi?
Yeah, Didi jo. Gige. Yeah, jo. Yeah. So je hapa tuko na expect Ndindi Nyoro jo.
Yeah.
Tunapata ni Metho boy.
Eh. Ah, la, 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 la.
Yeah, jo. Metho alikuwa wajeza zile unakuwa yani ya maskini. Sijui hata wamekuwa chikuna nini. Lakini I think mistake alimake ni ali do it in
Ye
In public, yes.
public.
yeah.
You have to do it in private. Raia ikikuletea chakula unataka kuniua? Mnakosana na raia jo.
Kuna siku pia nimesalimia salimia watu, tuko na ka activity kidogo tu mahali za ball ball hizi. So tulikuwa naenda kupanga fixture.
Yeah.
So tulikuwa tumeongeza pia chai hapo. So unajua umesalimia mateam, na team imetuma tu representative. Team ni 32, mko hall jo mmejaa watu. So umesalimia, ay, food imekaa hapo, unaona tu watu wamekung'olea. Chukua jo ni nini kapanguza wipes. Jamaa juu ujiona, huyu jamaa.
Ah, kwenda mimi najipanguza.
Ah, hiyo nayo ya kuenda siko.
But so unashindwa cause unaona ka most of the time, ukishaoga nini, so unajipaka mafuta, unapaka pia mkono.
Ametuoga. Yeah.
So already kutoka kwa hao ukishika tu kitu,
Ni
Yeah.
so nini, tu vitu zina pile.
sticky.
So hata ukiosha mkono, that's why so, most of the time ukiosha tu mkono umeshika steering, umeshika nini.
Yeah.
But jamaa tu anataka une kule hivyo.
Ah, hiyo kwendeni huko.
Azi. Mi kitu moja ni kama naenda kudishi, hata ingine nita resist tu. Kuresist tu nikipata tu chance ya kuosha mikono niko, hey! Hey, afa kasi bora za stories za obvious za buda job ya na wewe ni joke na vile niko nimegusa vitu zingine sio. Lakini lazima ni nawe je.
Kuna nini?
Hiyo story ati sinawe. But sasa kuifanya in public, being
Karibu hata
Yeah.
a politician inakuwaga tricky kabisa.
Tricky.
Because ukiwa politician ukienda kwa rally, potio kamtoi kako na makamasi, ndio lazima kagrab.
Unaambia mbebe vizuri,
Alafu unakahag.
Vizuri.
Unakahag.
mhug.
Cheki.
Sasa hiyo umevaa white jo.
Ameachilia.
Unajua unajitetea gani? Niko na homa, niko na homa. Yeah, because I think hiyo ndio kitu so expect ukuwe humble full time. And sometimes humility also has a limit. Unajua? Kusata imenikumbusha ile drama nilikuwa nayo. Na ile drama ya kusema that raia iko na iko hapa. Kuna nusaje mwanaume? Watakwambia si kunusa mtu. Ulikuwa unanuka. Kuna tofauti. Unajua hivyo? Kuna tofauti ya kunusa na kunuka. Yeah, ukinuka we don't have a choice. Unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, but ile tumego out of our way kunini. But so nyinyi mnasema Metho Mohe alikuwa he's okay.
I mean,
Haja lose kura yenyu.
Yeah, unaweza sema tu vile umesema, like the fact that now alifanya in public,
Method man hapo hata.
Yeah.
That's how maybe he was
but still I'm judging the people.
Yeah.
I'm judging those people.
Constituents watu uchoma like
Mi nawajudge, siko ubaya. I'm judging people. Like nilijudge wase, nilikuwa hiyo club, sijui kama nafaa kuimention jina, but yeah, hiyo 213.
Yeah.
Maze, like out of 10 people wanaenda kwa choo, 2 people wataosha mkono. Mpaka ushinda huyu boy amesimama hapo ni wanini?
Yeah, watu wanakuwaga hivyo.
Mpaka na feel kumwambia ni aje, mtu akipita si umgonge hata shoulder umwambie ni aje, maji iko mob.
Nudge.
Asa walikuwa wanatoka tu hivi na hao ndio wasi mtokutana nao huko hivi mnashik mkono. The fuck
Sikia zake.
unajua Zak
out of here.
Tugonga cheki.
wagana
Uzagonga raya. Alafu tu hizo achaga ujinga. So na mna deki yake hapo. Ah, sijo. Pita tu. You're like,
because Zak, I get where he's coming from. Zak, before uende Kwa choo, either number one, number two, ama what do you do?
Yeah,
He washes his hands before he Yeah.
Yeah, before.
Mm.
Every time.
Before and after.
Ujai notice?
Yeah,
Yeah, before and
Nasikianga
yako hiyo.
after.
Before and after.
tu tap.
Mi yangu inakuwaga after jo.
Nishai observe, niko like, yes,
Yeah.
Ah.
assassin.
So unajua anataka
So unaweza kuwa umeshika vitu, so anyways,
si ndio unajua kuna certain areas and certain do's anataka kufanya kama mkono safi ndo asi contaminate your tool, unlike bro hapa.
Yeah.
Unajua assassin aliambiwaje hiyo kitu kishika ovyo ovyo utaanza shika STI. So aiwaga na protect ndaka kabla enda pige kinyongi lazima anawe mkono. Yeah.
Ile yeye bado wacha tukuchallenge jo. Mtu yote iko na lie detector test jo.
Yeah.
Sisi kama iko nini tunakuomba jo tafadhali.
Inaitwa poly what?
Yeah.
Tuitumie tu
Yeah.
polygraph.
once tu na
Polygraph.
Polygraph.
robo tu. Eh? Na swali itakuwa tu moja, Robo, what is your name? Then tunasikia jina Robo. Kutoka wapi? Ziwani.
Mm.
Alafu namwambia sawa, sema kutoka Westlands ndio tujue ile time ana lie.
Yeah.
Asema kutoka Westlands.
Eh.
After hiyo swali ni ushainyonga. The next.
Then nianze kulag.
The next. Tuko like we need, tunapiga mwenye msalipatia machine, tuko like hiza jo iliharibika.
Ilikuwa na warrant.
Ilikuwa na warrant. Jo, so but
Mbona sikia tu kitu ashainyonga tu ni kuku. Aki unanyonga kuku na ichinja.
yeah.
Oh, cock.
Oh, cock. Robo, you walked right into that one.
Inaonga nilikuwa nataka kuuliza kuna swali.
Yeah.
Hiyo umesema kwa box mtu akipita kasikia kaharufu.
Yeah.
Then kuna watu wa kujipiga. So ile kitu Muslims hufanya, that's the right way. Ukishamaliza unaosha. Do you clean ama do you use tissue?
Fanya nini?
Ukishatoka number 2.
Mu osha. Kuosha mikono ama haga yenyewe.
Mm.
Haga.
The side.
Haga siku hizi ni flushable wipes jo.
Mm?
Mm.
Yeah.
Unacheza cheza nazo hapo.
Yes.
Alafu lazima uoshe finger, lazima uoshe saa mikono na sabuni jo.
Yeah.
Mm.
Huwezi tumia flushable wipes.
Assassin una, do you wash ama?
Mi nilishaambia wasee hapa, very rare unipate nimechukua number 2 in the afternoon because I have a routine.
Mm. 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 Mm-hmm.
Na routine yangu ni number 2 before shower.
Mm. Mm. Before shower, yeah.
Yeah, it's number 2 before.
So you clean it, eh?
Una make sure uko sawa. So unless uko na like a stomach upset nini nini, ndio sasa, na most of the time niko kwa nyumba.
Ah. Mm-hmm.
So nikienda number 2 kwa nyumba, unacheza na hizo flushable wipes.
Mm. Mm.
Ama kuna hii burungo pia nimeenda kuorder.
Yeah.
Kuna hii kitu nimeenda kuorder ina come next, inaitwa Arabian shower.
Yeah. Oh, bidet.
Yeah.
Yeah.
Na si bidet hatuwezi afford.
Yeah.
Mm.
Ni kale ka pipe tu kufinya.
Yes, hiyo tu una connect pale Arabian.
Bidet si ni ile inajinini yenyewe.
Hata hiyo saa zingine watu ita, hata hiyo Arabian tu watu ita pia bidet spray.
Oh, bidet ni si ujua ni zile Japanese, zile smart.
Unais. Yani bado unatumia
Hot water, warm nini kila wewe uko tu unakaa tu chini na kuosha.
oh, ile unakaa alafu inakuga tss. Hizo blue John za
For me, I pia mi nakuaga hivyo, ni I try as much as possible when I'm leaving the house. Mimi ni mwepesi.
Matawi. Yeah.
Nimedownload kila kitu because you never know. Tunaweza kama hapa alafu tuende place ingine.
Mm.
Place ingine hakuna mahali
Mm.
And then unajua the more inakaa kwa tumbo,
unaweza.
Mm.
the more pia smell itabaki kwa.
Inabaki, yeah.
Yeah.
So but isipo happen, si ati nita walk in kwa choo alafu nianze kutafuta bidet
Mm. Mm. Yeah.
ama nitakuwa na Arabian shower ama nianze kutafuta wet wipes.
Yeah. Mm.
But I really avoid just kwenda alafu taking my shit somewhere else.
Mm.
Me one of the things I'm really looking forward to ni hizo ma smart toilets zikikuja jo.
Mm.
Unajua Japan ndio ilianzaga hizo ma smart toilets.
Kenya ziko.
But unajua hazijakam zikakuwa like a common thing.
What do they tell? What do they tell you?
Uoga izina kale kanini kanatoka kana kutandika na maji warm jo.
Mm.
So kana make sure zile zime disintegrate jo.
Kana kupanguza.
Zi akapanguzi but
Ziko na nini,
Oh, hiyo ingekuwa
kana
hot,
weird.
Hiyo maji.
kuna air, kuna zile ziko na hiyo Air, like ina blow air ya
Yeah.
Yeah, inakublow jo hapo jo.
kukudry.
So si lazima ufanye chochote jo.
Oh.
Wewe ukitoka hapo uko.
Oh.
But of course lazima upanguze mikono 'cause pia ulienda ku
Hizo vitu
Oh, nilikuwa nafikiria kuna kamkono kanatoka hapo.
I think at this rate itakuwa hivyo, 'cause niliona idea fulani.
alafu kishakalia.
I think wasako wasema ni gari ya kichinku, kasema ni upuzi ati gari ya kichinku iko na choo.
Mm.
Akasema hiyo hakuna kwenda kama huwezi ngoja kuingia kwa choo je, achana gari.
I think hiyo ni ya babu.
Gari hata ikuaje, oh shit, bila yeye imeambiwa jo hatuwezi kula na Talanta. Ilikuwa ni Talanta Hela. Ma hiyo natoka okay. So ilikuwa nini, but I think Medho, just do your thing.
Yeah.
Medho umekuwa ukisikia zake za ovyo jo.
Oh, Method Man.
Method man.
Cheki prayer.
Yeah.
Msikie prayer yake ya this month. Unajua hiyo chomea tu Ruto.
Yeah.
So uko na hii prayer yake moja ile ya Kisapere ati naomba nisiamke nipate nimeshikana mikono na Kasongo. Alisema jo kwa crowd ya Kisapere walikuwa wamechizi jo.
Yeah.
'Cause alisema na Kisapere.
He knows how to work the crowd.
Crowd, yeah.
He knows. Kuna ingine nilicheki pia nani akifanyia campaign, preferred candidate wa DCP.
But
So ametokea na pull up banner imeprintiwa ballot box. Sana educate wase vile wataenda vote. Ati ukiamka unaona nani? Ah, wengine achana nao. Majina zao zimeandikwa lakini ni faceless.
Yeah.
So it was, but the way vile anaongea nao wase, it's
Engaging.
quite engaging.
Yes.
Na even hii kitu ita stick hii ya nini, hii ya mikono, because I don't think there's someone mwenye, yeah, ni sisi, yes.
Yeah, unajua hiyo mikono ni sisi the bourgeois.
Ni sisi tu.
Unajua nani tuenga the bourgeois class? Anaitwa nani? David D. Sisi the bourgeois, yani middle class ndio tunakuwa na hizo ujinga za kutry kucancel wasee juu ya vitu kama hizo.
Oh, bougie. Yeah. Okay. Yeah.
So wacha tuende kwa hii story. Nearly 20 years after his death, the body of Ugandan musician Paul Job Kafeero was dug up from the grave for DNA testing to determine which of the 25 children he had were biologically his. The legendary Ugandan musician died in 2007 at the age of 36. For nearly 20 years, his 25 children and their mothers fought over his multi-billion Ugandan shilling estate, including land, houses, and music royalties. The long-standing dispute eventually led the court to order that his body be dug up and his bone and tissue samples were collected for DNA tests. 1st June 2026, it was dug up for the test, and 25th June 2026, the results were released. Only 4 out of his 25 children were confirmed to be his biological children. The other 21 children were not his. So basically 16%. Hiyo ni total failure.
The rest are bastards.
Yes. So what happens? Because mmekuwa ukipigana, because maybe wewe ndio ulikuwa kwa frontline, kwa wengine wenyu si watoto wake, alafu find out wewe si mtoi.
Alafu wewe.
Unadu?
Yeah.
What are you doing first?
You just unaswallow tu your defeat. 'Cause sasa
See, najua hujaisikiaga hii, I blame my mother, you guys. Because angeniambia nitulie jo. Yeah, unakaa chini na mother yako uko like, ulikuwa nini? Hey, hey, hey. Eh? Gavana za babako ni nani? Mishahara fulani imesota. Ah, yeah. Shit, jo, hiyo ni serious, eh?
Ay, ay, ay.
Yeah.
16% jo.
16%.
Kwani raiko ina mademu alikuwa na kotoaje jo? Ama I think jo alikuwa musician famous, alikuwa na dinyana. Alafu mademu anadinywa na wase wengine, but wanakama na claim ball ni yake.
Wana claim wewe.
Yes.
Alafu yeye anakubali tu. Because 4 out of 25, that's failure, man. That's total failure.
Yeah.
Yeah.
Hiyo inaingia under ile protocol yetu.
No one is safe.
No man is safe. Ye ni msanii, ana make do, is multimillionaire UG. Alikuwa young, unaona?
Yeah.
Si ati alikuwa mtu old.
Yeah, leader 36, eh?
Kalda ya 36, definitely amekuwa in relationships for 10 plus years.
Yeah. Yeah.
Ni jamaa alikuwa na everything going. No man is safe.
Damn.
Yeah, that's what can be.
16%.
Bro, watu 25, alafu wanne ndo wako.
Yeah, bana. Lakini mamadha pia, like, hata kama ni kucheat jo.
Ai.
Si at least uniambie kabla niende kupigania DNA. Mimi nitakuwa pale tu niko let's settle this. Ile time wasako mambo ya DNA test niko like no. No, no. Ama DNA test ikishapatikana ndio naanza. Jo, sisi wote alisema sisi ni watoto wake sasa.
Mwafu ni nomo. Ukienda hizo mama kesi kesi.
Enda kwanza pale ile children's court ile.
Hapo hivyo, yeah.
Ay, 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 ay. Huko ni noma. Kesi waga huko. Ah. Brother, kuna time nishawambia hapa hata ma example mob. Mnakaa mjo dema naleta noma.
Yeah.
Nini nini nini.
Alafu nenda.
DNA ikifanywa ule wanaleta noma zaidi hata si watu huyo jamaa.
Yeah.
Kuna jamaa mpanga lineup ule alijua ndio wake, hata hawa wawili na suspect, but huyu ni wangu.
Na kuna vile mtu huweza tu kujua.
Dai.
Kuna mafala mingi tunajua hapa hivi. Zile hata madhao ameshawaambia, enda katafute baba yako. Unajua madhao anakuambia katafute baba yako aje.
Eh.
So
Kwa imenikumbusha,
But I'm happy for the four. I'm happy for the four because unajua sasa walikuwa wanagawana hiyo mali watu 25 tu. And sasa yeah.
yeah, jo, sasa huko ni instant millionaire.
Instant
Si
Sasa ni
millionaire.
hiyo time sasa utaona kesi mpya imeanzishwa, oh, sisi wote ni watoto wake. It does not matter the adopted kid, like
But
Utasikia a father si ule alikuzaa, ni ule amekulea.
which is in some cases waga ni ukweli.
amekulea. Yeah.
Juu kama ali accept akiwa around
Very true. Very true. But so problem wagani assassin, eh?
But any tissue
Haujaambiwa. Unaona?
Kuna wale wajaambiwa.
Haujaambiwa huu mtoi nilipuka. Hii ni handball.
Yes.
Hii si yako. So umemraise nao hiyo mob ingine watoi wako ukijua ni wa? Wewe unajua ni wako. And you do everything. Na huo mtu umempenda. Most of the time watu utampenda kushinda wengine. Huyu ndo unamfanyia tu small small favors. Daddy akikuwa tini gari chukua. Unaona vitu kama hizo. Alafu baadaye unapata huyo siku moja kuna kuwa na medical issue, mtu anahitaji blood ama kitu, ndio unaambiwa si mtoi wako.
Kitu kaa hiyo. Damn.
So unajua hapo waga ni betrayal yake hata huo mtoi. Kwa sababu unajua pia kuna ile bond waga mmeset.
Yes.
Tu unaangalia huyu dem, hii huyu mtoi alitoka wapi?
Alitoka wapi?
Ai, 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 ai.
Siku gani?
But ndio hivyo, ndio hiyo saa machali saa tukubali either tuchape DNA ama tulee
Yeah. It is what it is.
ama mchore tu.
tu.
If
Tuchoree tu
Mchorea.
tuseme tu mkijua buda yenu alikuwa tu ni character yani.
tulee.
Ama msanii tu. Just settle it out of court.
Na pia mkiangalia sura muone kuna vile mbona huyu mtu huyu anakaa kama Jay-Z.
Na hii ni tissue gani yenye iko? Which tissue sahi? Bones I understand after 20 years, eh? Tissue gani hiyo? Ama ni nywele?
Hata bones, I think.
Hata bones tu.
Juu amesema walikuwa test for tissue, bone, tissue and bone.
DNA waga serious. I think hata nywele unapata iko. I don't know what's there, but they'll get something. Najua if they are.
Bora tu bone kidogo hivi.
Because me, the only person ule najuaga ashaisemaga Z to DNA test as a man ilikuwa ni Kaparo. Najua hivyo? Kaparo yake ilikuwa weird because wife ndiye alikuwa anataka DNA test. You try kumagine wife wako amekula moto na wewe hivyo mpaka anasema watu hiyo wapigwe DNA test ndio onyeshe.
Kaparo huyu former speaker.
Yeah, former speaker. Akakataa. Ilikuwa ni the Standard. Kaparo fights wife's bid for DNA test on their four children. Kasema ni former National Assembly Speaker Francis Ole Kaparo has accused his wife of attempting to disinherit him by demanding DNA test on their four children. Ye mwenyewe ndiye alikataa jo. Alinotice jo alikuwa na Japanese wife anaitwa Kanako. Amedemand jo. Kadem kako nilidinywa na wengine. Hata judge anashindwa like, hey, what's going on here?
Yeah.
Yeah, ye mwenyewe ndiye alisemaga Z, akasema ameraise watoi, watoi ni watoi wake.
Ni watoi wake.
Unajua.
I've
Simple.
And I think
been known to speak.
Simple.
yeah, like
Let me speak.
Hiyo guys very
Mr.
yeah, kuna
simple.
Speaker.
Acha nionge.
ikishafika certain level sitaki kujua.
Yeah. Fuck all that.
You live with it.
Akiwa 2 years old nataka kujua. The 2 years old iko like, nilikuwa najua vile alichukua tu toi akajaribu kumeza. Nilijua hii hapa. Hii si ubongo yangu. Jie time tu jichukuaga like unajichocha. But back to ira ya. So what should happen? Ira nne zichukue do tu na zifukuza wengine.
Yeah.
But so unajua shida watoi, eh? Ukiminus the parents, wapata watoi wame grow up tu pamoja.
Yeah.
Sio na kama huku super, ai, unless ka parents wao walikuwa na vuta vuta,
Waliwagonganisha nisha.
Yeah.
gonganisha issues, hapo ndo noma utokea. Alafu 20 years is a long time, eh?
Yeah.
Kama mmekuwa mkileteana noma for 20 years, ani chuki ile, alafu nyinyi kumbe si wetu, kwendeni huko, unaona?
Ile chuki iko hapo.
Ukiangalia hizi family ufightia property for many years.
Yeah.
Ai, animosity, That's why mufre kuna funeral nendaga kina one of the Koinanges.
Mm.
Mm.
Au matoi waliwaambia wazazi wao, "Hey, hizi vita zenyu si hataki, sikizaneni, si hataki kuingia kwa hizi noma noma."
Mm. Mm.
Unajua hizi sibling issues, utenda upate mmeingiza pia watoi wenyu.
Yeah.
Mm.
Mm.
So ukipata kama hiyo wamekuwa kivutana, alafu unajua vile mademu aggressive kufightia property.
Mm.
Kwanza ya the man, alafu sasa ule wa hawa watoi hata si wake ndo aga even more aggressive,
Mm. Mm.
Yes.
kuza anajua anataka kugetia mtoi wake legitimate inheritance.
Mm.
Ai, wacha wale watoke hapo, ndo iko no man is safe, brother.
Mm.
Yes.
So sisi tuki any day anytime tukipata mtu amedampiwa pale nje, isemekane iko nini baby,
Mm.
Mm.
tutakaa tu tumuoneone, tukiona anakimbiliaga headphones tunajua ni wanani.
Mm.
So kitu fani nini vile tu umesema hivi imenikumbusha stori za John Keen.
Yeah.
Mm.
So John Keen story yake pia iko kotini, eh?
Mhm.
So ukiangalia ma headlines kadhaa ni ex-minister John Keen's daughter alleges his will for the 17 billion estate was forged. Then hii ilikuwa 2025, but in 2023 kumeandikwa John Keen's family still feuding over 13 billion empire 7 years after his death.
Mm.
Then July 2024, court refuses to suspend distribution of Keen's 13 billion estate. Unacheki. So hii raya ilidedi bila will and yeah, ilidedi bila will jo. So watu wanapigania. Na hii kitu ni bambaga ni malawyers ndio bambika na story kaa hii.
Mm.
Au okota jo.
Wanakula.
Crooked lawyers.
Yeah, not even crooked. Si watu ni wajinga.
Mm.
Watakataa. Like saizi tuseme wewe ni lawyer, alafu uone zinapigana.
Mm.
Zinawezaenda kila mtu, 'cause I think watu wake walikuwa kama watu 14.
Mm.
Everyone can live with a billion. If a billion is not enough, niko like, yes, they're stealing from you. Yeah, later tukishinda si 2% ni yangu. Sawa tu. Una nini tu na ama lawyer uend up utaona kwa hiyo after wamalizane, lawyer atatoka na at least a billion.
Yeah. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah. So it's never worth it. Like hizo, 'cause unaweza kataa as a lawyer.
Mm.
Wamekuja na unaona ni wajinga 'cause they can each go with like a billion and that's not enough.
Mm. Yeah. Yeah. Okay, yeah.
Utakataa?
Kama uko unafanya everything by the book, I don't think unaweza kataa.
Yeah.
What I'm fighting is like I know a couple of fucking crooked lawyers wale wana forge documents.
Oh. Oh, okay.
You know,
Oh.
Okay.
yeah, kuna there's some cases. We got you niggas, we got you.
Okay.
We got you niggas.
Oh, okay. That makes sense.
You get it?
That makes sense.
Yeah.
That
Mm.
Yeah. So there are people who forge documents, certificates, sijui nini.
makes sense.
Mm.
But lakini pia inakuwaga irresponsible jo kwa mdosi hivyo na una will jo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Hata saizi jo Sugoi man kawa na will jo mimi naweza jam na yeye.
Mm.
Yeah.
Unajua Sugoi man yuko na do ingine jo, unapata jo Shalina amepiga Nikruta flying kick jo.
Mm. Yeah.
Unacheza ni? Unajua kuna ile wealth inafanyaga unaangalia your sibling uko like hata ufanani na baba.
Yeah. Ati unawakumbusha tu, unawakumbusha tu.
Ufiti. Ufiti ni kitu fani ni ile mbegu ile raia wa strong. Wote anafanana na hiyo raia. Ushaona George fanana na hiyo raia mbaya.
Eh.
Alafu Nick na watu kamkale watu anafanana na hiyo raia. Alafu Shalini bado ni hiyo raia. Andike tu will, acha story mingi.
Eh.
Lazima uandike like a certain level of wealth you have to have a will. I think
Mm.
Yani nasema John akukuwa keen on kuandika will.
No, for his kids.
For his
yeah,
Yeah.
kids.
Yeah, so
But mwafe, I doubt kama ni any sort of nini wealth, eh?
like
Will ni kitu mtu afaa tu andike whatever you have, hata kama uko na
Yes.
Mm.
only aka TV, unajua utaachia nani.
Mm.
So the more una upgrade, una buy one
Mm.
Okay.
thing after the other, una increase.
Mm.
Before you know it uko na lots of property.
Mm.
Na will, cause we si uishi hatujuagi death
ashindwa.
Mm.
Yeah.
Yeah.
itakama anytime.
Yes.
Mm.
Siujuaga tutadai pole pole, oh, ite family, msipiganie vitu, ite lawyer nani, uandikie watu sa udeath ukamtupu.
Mm. Mm. Yeah, the thing is kwa culturally kwetu haikuwa tuseme what ulicheki kale kamsee kalichapa kibare hapo juzi.
Yeah.
Video.
So
Chikile video ati mtoi instead of kuishi budake good luck,
Oh, I think hiyo ni
yeah,
good health.
SA jo.
Yeah, alimwambia
Yeah.
cause
Ameenda kuuliza Buda sasa after you,
umeandika will jo.
yeah.
ukienda utaniachaje?
Alimseti kibare jo.
Akawashwa yeah, so
Wakiwa usi.
Yeah.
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 So saizi vile si tuna grow saizi, yes, we have that in mind, we can do it, but kwa hiyo generation mabuda zetu ilikuwa ni sasa sisi ndio tuwaambie ni aje, but so unacheki unaenda kumwambia akiwa wapi,
Yeah.
Mm.
'cause kaa bado mko Mmechangamka changamka, mnaweza kuwa mnachapa hiyo story. But sio tu unangojea ameanza kuwa mgonjwa unamuitisha will, atakuuliza ni aje, kwani umeona kunaendaje?
Uko rada gani?
Unacheki hiyo tayari inampatia pressure zingine zile hazifai kuwa.
Juu tuona kuna watu wanaenda kudedi, eh.
Mm.
Jamaa ameshikilia bala tu ana title ka 12 title deed, ana kama kia kufungua combination fulani pale, anaenda lakini ame cling on them, eh.
Mm. Mm. Mm.
Hataki kuziachilia na yeye anajua ni area gani hukuwa sana.
Ile
Ame cling on them, watu wanamwangalia tu, so tupatie tu kila mtu, so anadai, alafu sasa watu wanaanza kupiga, mimi nataka ile, hapana, nataka
Mm. Na nyie
Kuna buda
hiyo, wanaanza wo.
kawa watoi pia mwezi sikizana, inamaanisha nyie pia ni mafala.
kuna buda fulani.
Mm.
Kuna buda fulani, best yangu amekaa mlokole yetu. Hizi time tunadungwa nini za COVID. So bado kuna hizo nini za social distancing and whatever. So akakama kona stress, anauza shida nini? Unajua buda feel poa. Mimi nashindwa na ni whisperia nini? Budake alikuwa anamwambia niko na plot Mlolongo.
Eh.
Sasa alikuwa ameboeka na shanga hizi ni vitu gani?
Mm.
Sasa mimi nashindwa sasa tuanzie wapi?
Oh, kuiget.
Yeah, and I think the dad died.
Niyo ni land sasa. Inabidi tu lands.
The dad died a few days later.
Mm.
But sasa unajua mnaanza kukimbizana. Maybe sasa akaniambia mimi hata sijui kama mother anajua.
Mm.
Mm.
Sasa alikuwa na hiyo weight.
Yeah.
Yeah, his ailing father.
Mm. Mm.
Mm.
And then now kwanza kutafuta hizi properties zake.
Yeah, kwenda lands.
Mm.
Mm.
Na tena hana hiyo nguvu ya kuongea.
Mm.
But nini?
'Cause pia hapo nini vile Robo kusema everyone has to write a will.
Zak.
I think pia ni very irresponsible for you kuwrite a will kama uko na deni ya oya. Jaga zile raha zinaitwa oya. Yeah, jo. Kuandika like, oh, I leave my debts to hey. Yeah. Za oya ziko kwa mlango yako jo ziko.
The transfer.
Yeah.
Ndio hiyo
Alikuandika kwa will jo. Hizo raya hizo mishandle wase sana.
unaenda.
Mm.
But
Lakini takwambia nini?
But more eh?
Zax you know, naweza andika Ian Thiong'o hapo.
But more will were important, eh?
Yeah, will ni important, najua.
Because unajua kuna mabuda wengi walidedi ama hata wamadha
Mm.
Mm.
na walikuwa na tu property.
Mm.
Alafu hata watu hiyo wazijui
Yeah.
Mm.
hakuambia mtu.
Mm.
Unaona hakuna mali alikuja kazi ekaeka hii.
Mm.
That's why unaonaga watu wa mradi wanakaa wanaangalia, hii inakaa ina mtu.
Kina Apoko man.
Anakuja anagia tikitikiti anajenga ka site house.
Mm. Mm.
Hakuna mtu anatokea.
Mm.
Akishajenga hapo, by the time pengine mtu akuja trace ama beshte ya budako atoke majuu, budako hata alikuwa na kaploti mahali 20 years ilishapita, huwezi toa ule
Mm.
Afu I think
jamaa.
Kuna ile story nilikuwa nawaambia?
Kenya kuna kuwaga na hiyo rule, si ndio?
Mm. Yeah.
Nini hiyo?
Like msee akiishi place for a certain period anaweza iclaim, eh?
Mm.
Like I think ni 20 years. Unajua hiyo shit ka hiyo.
Mm.
Yeah.
Kuna sherehe hiyo,
Kuna rule ka hiyo jo.
Mm.
eh.
Yeah.
Hizo ndio rule akina Apoko man hutumia jo.
Yeah.
Mm.
Unajua Apoko man amekuwa akiishi Runda for long jo.
Obtainer mbaya.
Ndiye huyo agachekaki jo. Amekuwa akiishi hizo neighborhood za kifahari, alafu unapataga yeye waga arrogant. Kuna time alikuwa na land amechukua keja Runda,
Yeah.
Eh.
alafu akaenda kugrab ingine Karen.
Karen, eh.
Hiyo Karen I think alimnukia jo. But unajua ni ile the audacity.
Kalimnukia, eh.
I think ndio survive Nairobi,
Kina Sonkore wali come through.
Eh.
kuna a certain level of audacity lazima ukuwe nayo ndio survive Nairobi.
Eh.
Unakaga tu chini uko like, siniende tu pale niseme ni yangu na nikuja na goons watatu.
Yeah.
Alafu magoons wakajinga, unapata zimekaa zinavuruga mtu.
Zinakuvuruga hiyo waga ni under, unaona under the wash wash
Mm.
Community.
community, eh.
Community. Eh.
Kuna hiyo ya mradi.
Mm.
So za mradi waga ni kwenda kuchukua mashamba
Mm.
Yeah.
ya ile land ile inakaa haina, mnaenda mnachukua mnakaka mnajenga jenga fence nini, kuna process, eh, patia mados kadhaa alafu kidogo mmekuwa yenyu.
Haina watu. Kuna ile
Unaona ka Obama, hiyo Obama estate hiyo yote hiyo vile ni huge huge.
mm. Mm. Mm.
Sa watu wametengeneza ma maisonette za ma do ma millions, eh.
Mm.
Si ilikuwa ni mradi, so watu waliuziwa tu hivyo hivyo na wakapata ma documents.
Mm. Mm.
Sasa ni za nani?
Mm.
Kumbe ni za the Kirima family, walikuwa wamelalisha kesi kotini, imebidi Babu Owino ndo amekama kaambia watu lazima tusikizane, hakuna vile hizi nyumba zitabomolewa, na pia nyie hamkukua, so tusikizaneni, hata kama watu watalipa at a certain amount tu tokeo mradi waga hivyo.
Mm. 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 Juu kuna. Mm. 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 Mm.
Mzuba land ili kule kakua.
Mm. Lakini ilipoa pia ukingoja mafala waone nikaa huko wajenge nyumba hapo. Mm.
Alafu washtukizie baadaye.
But wakienda kotini mbele yako utaitana.
Utashangaa.
Mm.
Waga nani alifika first?
Ukionaga ya Kenya inakuwa ukiona tu umeangalia uko wewe wewe. Like usiwache, don't even give them an inch. Because shida ya the system ya Kenya waga iko very slow.
Mm. Mm.
So ukishatoka kurudi ni harder than like unapataga kama hiyo nini, one of the reasons Sonko asikizanagi na anaitwa Alai ni juu ya hivyo, 'cause kuna time Alai amejaribu, Sonko akaenda akaistop
Mm. Cool, yeah. Mm.
Akaiblock ila West.
Mm.
ile, yes, ikianza
Mm.
Mm.
shida waga ukishaingia kesi inaendelea for 30 years. Unajua, so for 30 years unaishi rent free.
Mm.
Hata baadaye unachotokola, oh, nilikuwa nafikiri ni land ya nyanyangu, lakini sisi you proven it's not my grandmother's land.
Let me
Let me live.
Very true, very.
let me obey the court
Umeishi 30 years
Eh.
order.
Nairobi, maybe Runda for free.
Yes.
Mm.
Hiyo unajua ni head start ingine kali sana.
Mm.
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 Like so haufai kuachia hiyo, like give them an inch they take a yard.
Mm.
Haufai kuachia.
Mm.
Kwa sababu ni remind, kuna story fulani pia nani alikuwa ameandika juu yake, ilikuwa ni Boniface Mwangi, nimeshindwa kuiget.
Mm.
Ilikuwa juu ya mother fulani alikuwa na work in the Uhuru government, alikuwa na hizo njaro za kugrab, so alikuwa anatry kugrab land fulani.
Mm.
Kuna mlami alidedi Upper Hill, land ilikuwa worth 450 million jo.
Mm. Mm.
Wo mother alienda kuichukua jo, anasema aliuziwa na ira ya kabla idedi jo.
Mm.
Wasa wako z yeah.
Mm.
Kwa sasa familia yake ilitoka majuu kukuja,
Maju, ah.
Mm.
kapata huo mother tayari asha nini, yeah, like hiyo game ya land.
Mm.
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 Yeah, ndio unapata hizo raia zinakwambia we all have 24 hours. Uko like fuck
Yeah.
Fuck you.
you man.
I think more of your story nishapiga hapa before.
Your mother Upper Hill.
Hiyo ya I think kama ni the same. Si ni over 400 million.
Mm.
Yes.
Mm.
Kuna mtu alikuwa na igrab, eh? Sijui kama ni the same ama ni tofauti.
Mm.
Then mmoja naikula Mkenya, mwingine akatokea.
Mm.
Yeah.
So bale wakae tu ikue ni aje hii land tuisplit.
Mm.
Kila mtu akule kule do yake. Wakaenda kufight kotini.
Mm.
So kotini unajua pia kuna time wanakaa, kakalo ya kajanja akaenda kutrace akapata mwe the real owner
Mm.
Yeah.
alidedi. But akatrace trace akapata kijana yuko majuu.
Mm. Mm.
Mm.
Kama kijana tu alikuwa tu raundi zake
Mm.
London huko tu, yuko juu ya Big Ben ana support Arsenal.
Mm.
Kaambia kam kuna kakitu huko. Kijana alitokea pepa kutukuja na kaiuza na kaenda.
Yeah.
Mm.
Wale walitoka nil.
Hiyo nani haikuuzwa. Ilikuwa ni mother fulani.
Bado ni kotini. Yeah.
Mm.
Sijui vile tu Boni waga na guts jo.
Mm.
Alimulika huo mother jo. Ilikuwa ni mother fulani hapo alikuwa na work kwa the Uhuru government. Like unajua si ati ni CS ama nini.
Mm.
But wale unajua yuko in the right place at the right time.
Mm.
Mm.
So alikam hivo akatry kugrab hiyo land. Ilikuwa Upper Hill, ilikuwa ya mlami fulani.
Mm. Very prime. Eh.
So mlami alikuwa amededi, alafu sasa familia yake ilikuwa majuu. I think brother yake akakam.
Mm.
Kaambwa jo hii land si yako jo. Ule mother na claim aliuziwa. Na hiyo time anasema aliuziwa, huyo msee I think alikuwa msick mpaka hakuna kitu angeweza kudu.
Mm.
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 Nacheki.
Mm.
Mm.
But they do it with such, so ile apoko, ile ya nini? Apocoman,
Apocalypse, eh.
Mm.
Mm.
Apocalypse jo, ile alitry kuchukua Karen.
Karen.
Ilikuwa nini Wasudi fulani. Wasudi waliishia tu raundi South Sudan jo. Wakirudi jo apoko, asharudi mpaka ile yuko na favorite couch yake.
Mm. Nasikia
Hapo unajua yeye anachukuaga fully furnished jo.
sikia sikia hao Sudi wakiingia kwa geto, nasikia natumia talanta yangu
Achukuagi empty, ni fully furnished jo.
Na si stadium.
Eh, jo.
ile Mungu alinipa.
Eh, jo. But unajua kuna time mtu taka kuwa judge,
Eh.
Mm.
wanajua that's the system. Tuli create hii system ya bandits, eh?
Yeah.
Mm.
Mm.
Mpaka inafika level ya 'cause talking of bandits, hii mlichekio video ya Chaiwali, hiyo robbery ili happen.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Iko inanikalia ka South Africa. Mimi the first time niliona nifikiri ni SA.
Hata mimi nifikiri ni ese.
Mm.
Ni Kenya jo.
Mm.
Mm. Hiyo chaiwali iko wapi?
So mna feel aje? Westi.
Westi.
Kwa Westlands.
Yeah.
Eh.
Saizi Westi ni jungle jo. Kwanza kitu ilinichekesha ni
Mm.
Mm.
kuna kabuda fulani kalitokea ati unajua mambo imeharibika hapa, ukiona watu kwa bodaboda alafu hata wengine uone wengine kwa uba uba haujui shida ni
Mm.
Mm.
unajua itaita uba uba.
Wow.
But so imefika hiyo level. Alafu inasemekana ati hiyo specific place
Mm.
Mm.
ati unatokaga hapo unangoja taxi,
Mm.
Mm.
phone ina grab hiyo.
Mm.
Like mpaka unashindwa like
Yeah.
Mm.
I'm not coming there to nini.
Yeah.
Yeah,
Mm.
Mm.
insecurity ya guan. So
Unajua hizo chai wagana chai point wa karak tea.
Mm.
Mm.
yeah.
So hiyo karak tea unasema ka earthen mug, ka earthen cup kingine kadogo.
Oh.
Mm.
Waga chai poa sana.
Iko Mathenge side gani?
Mathenge hapo tu kuna manini hata nashindwa likulaje hapo.
Mm.
Mm.
Juu kuna tu small small restaurants kadhaa hapo.
Mm.
Tap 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 ziko kadhaa.
Mathenge ya chini ama ya juu?
Ya juu.
Huku tu karibu hii side ya nini?
Ni kama unaenda na Spring Valley.
Ehe.
Okay.
But au kwani uko na vile ilikuwa reported?
Yes.
Ilikuwa reported nikawa alikuwa na scout. So that was not their main target. So nikawa alikuwa naenda alafu akaicheck. Ni place ya
Kapata, oh shit.
Ya glass, eh.
glass, eh? Kuna a lot of glass nini.
Yes.
So akachekia kwa na mafala wakakuja jo. But kitu ilinibamba ni vile hizo raya zilitoa gun jo. Kulikuwa na like mademu wawili wa Muslims hapa and there was a Muslim dude seated on another seat. Najua na ile kanzu jo. Hey, ile save the women and the children. Hey, hey, fuck these bitches. Ilijitoa kwa hiyo noma haraka.
Walikacha.
Yeah, ushaona vile unasikia save the women and the children.
Yeah.
Mi niko like why?
I have children and oh.
Yeah, inakuwaga ni nonsense ingine jo.
Raia ilitoka mbio ingine.
Yeah, alitoka mbio ingine jo.
But jamaa hizi
Walikalilisha pia, si ndio?
Yeah,
walililisha, alafu
Yeah,
that was around what time?
walitoa mbegu oriji. Walitoa mbegu oriji.
It was around what time?
around maybe 7 hapo.
Ma 7-7 hivi.
Jioni.
Yeah.
7 8 up.
Oh shit.
Like Nairobi inakuwa unsafe.
Yeah, Nairobi is very unsafe.
Like saizi I think it's time to have ile conversation jo. Robert, shai have hii conversation na wewe back in the days. Chukua ulikuwa unakumbuka ile conversation ya do we need Rashids? Nakumbuka Rashid. Do we need such people? Cause Eastleigh ilikam ikakuwa unsafe. Kuna time Eastleigh ulikuwa unatembeaga tu na ulikuwa unachiki mwalalo iPhone S26 unatembea tu hivi.
Part.
Siku hizi na after huo msee ile story zake za kesi zianze ilikam ikakuwa cause mathegi waga emboldened. So wanachekiaje, like what can we do? Can Nairobi be saved jo? Jira ndio dealing na both sides.
Hapana.
Nairobi is safe.
Mi niliwaambia shida yenyu mwafe amsikiagi maneno.
Can Nairobi be saved?
Niliwaambia siku hiya ni mara ngapi nishawaambia crime rate inaenda ikienda juu na itaenda juu mpaka siku ya election next year. So watu wa brace themselves cause tunaangalia ka hii weekend noma, wengine walienda kumanga keja fulani, sijui wengine wanamanga wapi keja, it's too much.
Nilichekio wale walienda kumanga keja, nilicheki. Hiyo pia ilikuwa Muthangari. Hiyo sasa ndio ilikuwa Muthangari.
Muthangari, hiyo ilikuwa ni Muthangari.
Yeah.
Crime rate inaenda kupanda.
Waliingia tu na gate.
Yeah.
Yeah, walikuja na ndae.
Na hapo kuna Muthangari police station.
Bro,
Waliingia kwa gate jo.
Yes.
hey, crime rate.
Wanacheza jo.
Yeah.
Yeah.
Crime rate no inaenda juu. Hiyo no siwadanganye. Inaenda kupanda na ipande na it's because of politics na politicians. Cause Salume haya uko na mbogi yako ya Gunska 30. Sahii hakuna campaign rally, wanakula wapi? So wana free will, wacha tukakule wa mange mange hapa. Akibambwa huyo huyo politician anaenda anaambia na wewe unashika watu wangu, unashika wafuasi, unanipiga kisiasa.
Ataenda na watoa.
Karao akishasikia hiyo, anaingia maji.
Plus unapata most of the goons yet they had a profession before. Sasa unawapata tu wamechill tu hivi. Wanakuanga tu wametoka tu mamraa zao. Wanacheza chini ya maji, but wakiona sasa they have an upper hand, they have you. Itakuwa ni open season for them.
Acha Zack ni ako na hiyo Muthangari jo. Ione jo. Hizi raya ziliingia na gate jo.
Sasa
Ziliingia zile za iko nana.
same
Ziliingia tu na gate, zilikuja tina ndae, si ndio? Zikam na ndae.
mpaka zilikacha zikachandae.
Basi sasa vile zilikacha zikahepa, nikanda yenyewe pia ilikuwa ni ya wizi.
Yani broad daylight tu.
Yeah, broad daylight jo. Wakati watu wa kanisa, ni kazi kwa zimestadiwa mtu jo. So time ameenda jo kuomba Yesu Kristo jo. Akisoma zile thou shall not steal, kumbe hao yake jo inapitia ya. But insecurity Nairobi imekaa ikakuwa serious kabisa. Na nyinyi mnaweza do which moves would you make like right now, tuseme uitwe kwa panel ya security? Because mi nilishasema one of the moves that at number one inaweza kuwa no more than one passenger kwa bodaboda, because a lot of robberies waga ni watu watatu. That's number one. Number two, lazima to control bodaboda kuride on the wrong side, because as long as tumeallow bodaboda kuride on the wrong side, it becomes very easy for getaways.
For them to get away.
Escape.
Unajua getaways, because sasa sisi tumezoea. Majuzi jo ilikuwa ni sato rai ilikuwa side yangu jo, iliniflashia light jo, iliniuliza jo ni nini jo nakuja nikau nione ushaishtuka mpaka uko zile za oh damn man, sorry.
Kukumbusha tu.
Yeah.
Nakukumbusha tu.
Like so hiyo inafanya getaway inakuwa rahisi sana because they can get away on either side of the road, so that needs to be controlled.
That's number one. And then I think also kwa hizi estates, every estate lazima sasa kukwage na entry point na exit.
Yeah.
Ile kale kanini kakushikishwa hivi.
Kabaria.
Kale kabari ya kushikishwa hivi. Ndio mtu akilia huku Mwizi before uachiliwe huko upite, lazima uwe umepatikana. 'Cause kwa highway ni sawa, mnaweza fanya zile vitu kwa mnafanya, but kuingia kwa estate lazima kukuwe na entry point na exit. So kama hapa kwetu pale beginning pale kukuwe na hako nini kabarrier na mtu mmoja hapo wa kufunga na kufunguanisha, na hii side ingine kaa tu vile hizo uwaga pale, uwaga ni British High Commission.
Yes.
Zile mabarrier. So
Plus also patrols.
Na patrols.
Patrols, because hawa watu wanajuanga the way hata sahii kitambo ilikuanga they'll come nini late in the night like thieves. Siku hizi ni early in the morning like thieves. Hiyo ni ya 7 in the morning, na ingine sijui ni ya saa ngapi. So also security ikuwe beefed up in 24 hours if the shifts are supposed to be considered, yes. But mostly also kuna CCTV, kuna evidence. Just arraign these people. Yes, cause wakiona shida ya mwizi akijua anaenda kushikwa ni ngumu atokee. Na maybe zitaenda zitulie. So because kumekuwa na hizi breakings, kuna ingine wanaenda hata wana rob church, wanaingia kwa church compound. We saw that I think it's like a year ago. Meona hizi border borders in Kisumu, in Nairobi, but no arrest have been made. So na wakiona hivyo inawa encourage because wanaona there's laxity in the security or security organs zote. So yes, that I think patrol na pia chukua wengine wakuwe funzo to show that we are doing something, because even mse yoyote wakiona hapo, that's Muthangari, next inakuanga the neighboring hoods ni Spring Valley, Kitisuru, Kiuna,
Exactly.
Alafu inafanya inakuwa tricky saizi, unajua kumove at night, 'cause unajua the more wanadu and they're getting away with it, the more itakamkaa level ya South Africa.
Nyari. Yeah.
Sa itakuwa hata kwa highway itakuwa nastopishwa.
Yes, si hata kustopishwa, si kukiwa tu na jam.
Unajua hiyo? Yeah.
Kukiwa na jam. Nakumbuka ile.
So kutakuwa na hiyo nonsense, so lazima wakumbushe hii ni Kenya jo, unajua.
Yeah, pata jam.
And sasa hapo ndio inakamigi inakuwa tricky kwa sasa, una understand, ndio i happen, something will have to happen, understand?
Lazima tukue, yeah.
It has to be unsafe for them, because don't forget ile kitu walikuwa nalilisha, wangededisha mtu. Je, ilikuwa, yeah, wangededisha mtu. So Nairobi inaanza kuwa unsafe mpaka sasa itakuwa ni phone inasnatchiwa, sijui nini na happen. There's a lot of bullshit. Na sa hiyo hustles ni mingi huku nje. So kulikuwa na hii story, surrogacy hustle in Likoni. A woman in Likoni has turned surrogacy into a full-time source of income. She carries pregnancy for women who are unable to conceive or choose not to carry a child themselves. The intended parents pay 40K per month for 9 months and also cover her food, housing, and all medical expenses throughout the pregnancy. The arrangement is governed by a formal agreement prepared by a lawyer. So, I respect the hustle, but I feel like 40K is too little, man. Like, for kubeba mtoi. Considering, najua body yake haijui, so she can still die while giving birth. Like, the risks you are taking, the pain, kusi kama wanatoka through vajeje, the pain.
Yeah, too much, yeah.
Alafu pia mimi najua nikikuja like, okay, uko na mimba, you see yako ni surrogate, okay, jina lako ni Maria Bikira. Najua like sitaki kujua, mi nita assume naturally mtoka kudinywa, una understand? Ama wewe dem akiwa na surrogacy, wacha tuanze na hiyo jo, wacha tuanze na zak jo, kubali dem yako abebe surrogacy because you are the one who's ready to mingle jo, unaweza kubali?
Nah.
Johanna. Anaitwa Johanna ama anaitwa nani?
Jonas.
Hiyo upuzi hatuwezi fanya.
Jonasi.
Si ndio?
Hiyo siwezi fanya.
Nochikisi ati amedinywa, but still it's like you're still messing up my shit, because tits itabidi zikuwe big, zianze kuanguka huko.
Still, yeah, I'm sure the
Like why are we doing this
employment, I guess.
Kuna watu wanaweza kama ni side ya coast, side ya coast taboo zinakuanga ama the do's and don'ts, they do not necessarily dictate vile sisi tuko hii side.
for 40K? That's what I'm saying.
So ukienda ile side, I think, I don't know, maybe ni wanasemanga kuna kuanga na season mbili, season ya matembe zikiisha, season ya matourist. So unapata there's no, hakuna most economic activities zenye maybe they ventured into.
Yeah.
Walamu wakienda, they resort in very heinous ways of making money. That's why unapatanga tu pia a lot of drugs is being peddled hizo side.
Sasa tunakwambia mi sijakata hii story yote, Ian.
So we've also seen, yes,
Shida yangu ni hii 40K.
I'm getting to that.
Yeah.
40K, it's little, But ukiangalia maybe the levels of poverty, they think that's good money for them.
Mm.
Yeah, 'cause 9 months.
Maybe tukiwa hii side, unajua sasa from the outside looking in, for us hizo ni pesa kidogo,
Mm.
Mm.
because if you look at it na macho ya Nairobi, unaweza itisha maybe hata tuso, because sasa it's not even
Mm. Mm.
about hiyo period yenye umebeba, ni afterwards.
Mm.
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 Nacheki ni kitu unataka maybe pia kukulia 2 years ama a year after, because your body will go through changes.
Mm.
Mm.
Hata kama utaenda normal, mwili kuna vile, and then kuna risk you might lose your life ama ikuache ukiwa damaged.
Mm.
Unajua kuna madem pia uchizi.
Mm.
Postpartum.
Yeah, hizo postpartum.
Mm. 'Cause haitaki kujua tumebeba tu.
Mm.
Yes. So 40K ni kidogo, but then again vile nimesema,
But then again
Kusa
cost.
Mombasa.
kiadvertise services, mi shida yangu ilikuwa ni anadvertise akisema 40, advertise kusema hata so 4,
Mm. So,
Yeah,
hawezi kosa kuna mtu yuko ready kulipa hiyo so 4.
kulipa hizo nini?
Yeah.
cause hiyo nini ni kama una target Kenyans hiyo 40K,
Mm.
Mm.
Yeah.
but cost unajua unaweza pata, yeah,
Mm.
International.
International.
international, man.
Mm.
Yeah, I think ni ile head wameangalia mlima na hizi side zingine.
Si nishawambia story ya coast vile kuna kuaga yani.
Yeah. Mm.
They just need what's enough. They don't need more.
Yeah.
Kuna msee siwezi sahau huyu mtu. Kuna msee alikuwa anaendaga kuvua samaki zinaitwa hizi nini huitwaje?
Nini pweza.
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 Mm.
Alikuwa anaenda kunini pweza.
Mm.
Huyo msee anaamka 4 ama 5 am hivi, anaenda kutafuta hizo pweza.
Mm.
Hiyo time akikaa tu hapo vizuri anaweza shika kaa tano.
Mm.
But yeye akishika hiyo moja anajua itampatia veve, impatie njugu na soda.
Mm.
Anakamo.
Yeah.
Hiyo ya hiyo siku zimemtosha.
Amaliza siku.
Mm.
Na angekaa hapo like 5 more minutes angeshika pweza zingine kaa mbili.
Mm.
But anakwambia, ah, mimi hizi hii inanitosha ya leo.
Hiyo ingine ya kesho.
Nitarudi kesho.
Yeah.
Kuna yule alikuwa anauza tumandazi kwa street. Auza mandazi tamu. Msee kama msee wa Nairobi ashabai moja. Kaona hizi vitu ni tamu. Kamuuliza hizi ni ngapi? Si ni 5 bob each. Ah, nifungie hizo zote. So wenzako watakula nini? Bitch.
Yeah, you're not a businessman, man.
You're not a business.
Ati wenzako atakula nini?
Uza uende ukatengeneze zingine kama una worry kuhusu kuja wenzangu.
Ka unajarijiwa wenzako.
Yeah, so wako na hiyo mentality ya I want what's enough.
Your life haina
That's for now,
Yeah.
for today.
But hiyo biz, kwanza big up shout out, kuna boy fulani nilimit na yeye nikiwa Mombasa.
for today. Mm.
Mm.
Randomly tu natembea, ni usiku.
Mm.
Nimetoka kushiba, so natembea tumbo iteremke.
Mm.
Kasikia, ni aje Robo, eh? So unajua ndio Mombasa najua na watu wengi.
Na ni
Yeah.
I just
zile magizani zenye ulikuwa unajificha.
Alinichambua, big up huo boy.
Tuliaje Robo?
Kitafuta pweza.
Kila mtu hapo.
Eh?
Usishtuke ati.
Yeah.
Ah, big
Yeah.
Musa alimwona sishtuki
ala.
Yeah.
because I walk in the light.
Mm.
But yeah, alinitoa jo, alinichambua.
Mm.
Hey, big up huo boy. Hata sikumuuliza jina, but ana do deliveries.
Mm.
Yes.
But kuna level ya poverty ile waga coast,
Yeah.
Mm.
in some certain areas.
Yeah, kuna areas.
Brother, kuna ukienda Kilifi County na Kwale County ni noma.
Mm.
Mm.
Kuna mboka ingine nilipigaga Kwale County kitambo, kitambo, ilikuwa ni ya orphans and vulnerable children.
Mm.
Kitambo ilikuwa ni ma 2011 huko.
Mm.
Kwale ni South Coast, eh?
Mm.
South Coast. So ilikuwa una aki ili expose to nikiingia hiyo job, nilikuwa nafikiria hiyo time si bado nilikuwa ghetto.
Mm.
Mm.
Yeah.
So nikachukua kaa off ndo nikaifanya. So watu wakitrainiwa, nilikuwa naona mimi nishaona watu wa mtaa, Kibich, Coach, hizo maslam zote nimetembea.
Mm.
Ilini expose to another level of poverty.
Mm.
Ilini humble mbaya up to date.
Mm. Mm.
Kwanza ya huko, ai, ndio unapata hizo ma early marriages.
Mm. Mm.
Dem ukicalculate, alikuwa na mtoi akiwa na 9 years.
Shit.
Yeah, 9 years.
Mm.
Kudanganyi brother, hizi ni vitu ziko. Wakiwa ma 12, 13, 14 ni wengi.
Mm.
Mm.
Then ukijua aliingizwa box, unajua unaongea nao, aliingizwa tu kina food. That's it.
Mm.
Mm.
Kuzoma kuna food.
Mm.
Jamaa na kama najua kama mtu tu random yeye anambaia kwanza tutu viazi twa karai, dem chap ball, taking advantage of that.
Mm.
So move support any Policies na laws zile zitakam kuprotect watoi madem sana sana. So ukifikiria huyu 40 Gs, alafu ni cost. Ai, ama tingekuwa any hizo apart from Kanairo. Kanairo unajua ndo kuna majanjezi. But pia Kanairo ukienda kwa mahudu huko ndani, kuna mtu ataona 40K amelipiwa rent, amelipiwa rent, atakuwa na supply na food.
Najua hiyo. Times 9.
Ai, ataona si ni kuzaa tu. Hawatabeba. Alafu sasa wao wataifanya ikue hustle. Akisha come juu definitely itakuwa ni natural birth. 'Cause ule owner is it kakurisk. Itakuwa ni Cesarean.
Cesarean.
Alafu wako rada na yeye anakula yuko wapi. But for that amount si tunawachanua wale watawatch. Hiyo amount is not worth it. 'Cause kuna time nasikia kuna watu walikuwa wanaofaga 1M wanatafuta mtu dem, but lazima uende ma medical test nini wakuangalie 1M, alafu watakusimamia. Hiyo ni unapewa lump sum. Alafu hizo zingine utakuwa unasimamiwa simamiwa, unaona?
Yeah. 'Cause sisi of course tuna support surrogacy 'cause inafanya watu wezi pata watu hiyo waweza wamepata. So it's a good thing. Najua it's using science positively. The only thing is hiyo to risk all that for 40 Gs.
40 Gs per month.
That's why naona like it becomes a little bit tricky. Alafu pia unaweza pata maybe, alafu pia hiyo 40 Gs you should make sure that they pay you upfront, eh? Because pia unaunderstand, although I think according to Kenyan law udem amezaa akikatalia mtoi anaweza katalia, so lazima mlipe, eh? 'Cause yeye ndiye amegive birth.
'Cause she's the mother.
She's the mother. So hao wengine wajua lazima approve waende. So asipomchotea inakuwa nini? But niko na feeling kama 40, especially to advertise it as that, unafaa ku advertise maybe a much higher price, alafu ibaki.
40, more 40 ni kidogo. Alafu kuna maloya manini. Kana ipigane mboka, eh. Aseme apigwe lump sum, maybe a half a mic. Alafu maybe per month, wajua una calculate at least ni 9 months akome make at least an M plus. 'Cause usahau after 9 months ata need kusurvive. 'Cause hiyo kutoa nini 3 months auko nguvu nini, then ajipatia another year off.
Hapo unaweza pata complications,
So ido ya hii one year inafaa imlipe upkeep yake ya the next year. So always go for double the amount for the next year.
Okay. Alafu, talking of madem, kulikuwa na hii video iko ina go round, sijui kama mlicheki, ilikuwa ni ya Kamene Goro and I'm conflicted about it, eh? So ilikuwa ni kama kuna msee alikuwa ameandikwa Laban Mbunya, akaandika "Kamene Goro needs to take a break from social media completely to fully regain her health and looks back. Look at the thighs. She's become a faded middle-aged, once a beautiful woman, and how her expression nini nini." Alafu wameka picha zake. So ni kama anatumia hizi makina Ozempic and what. So majuzi tulikuwa na Gashau, and Gashau talked about how ukitumia hizo maOzempic lazima uende gym ndio skin isi stretch. Usipoenda gym, skin ita stretch. So she's trying to do a good thing, but do you think maybe her doctors ndio walimfanyia vibaya kuza hakumuadvice? 'Cause unacheki ngozi hiyo skin. So nani alikuwa nasema ka unazitumia lazima uende gym so that gym inasaidia ku keep your skin in check somehow hiyo. But ukilose hiyo weight yote bila nini, inaenda piki. But no, she's trying to do a good thing because I think alikuwa amego through that medical thing she'd gone through, so she needed to lose weight. But who are we supposed to blame? Is it her ama is it 'cause I don't think angedo hivo without kama angeambiwa ama. But pia unajua kwamba uende gym na kuenda gym are two different things.
Alafu maybe she's okay with how she looks as well.
I don't think unaweza kuwa ukisiona hiyo kiskin kiko tu hivo.
I mean,
'Cause your skin
clearly huyu mse alienda akazoom ndio ako na shida, 'cause yeye asiende aliappear kwa video. I don't think she was forced, so she's okay with it. Huyu mse alienda akazoom ndio ako na shida naye.
Sasa mbona Zaka anasema kuzuma simwangalie?
Oh, ule robo mwingine.
Huyo robo mwingine ndio alienda akazoom.
Wacha tumwite roba.
Huyo roba yeye ndio ako na shida.
Hiyo niko keen, eh.
But either, yeah, like kaa kuna mtu anaweza muadvise, maybe amwambie hizo dawa zichukuliwangi tu hivyo bila, 'cause even uende gym, eh.
Waga lazima tuende gym jo. Waga lazima ndio control your skin kuanguka.
Otherwise hiyo skin waga ina whatever.
Crazy.
So kuget hiyo.
Plus, I also think she's also trying to embrace the whatever process she's going through. Eh? Because if she wasn't comfortable, angetokea na dera. Yeah, but the fact that I think akona hot pants.
Alafu unajua nani alituambia majuzi that unawezaenda uget rid of that extra skin? Nakumbuka Pretty Vishy akituambia hivyo. So unawezaenda we get rid of your skin, but that's a whole other process.
Yeah.
So it's tricky, man. Like women wanakuwaga damned if you do, damned if you don't, because when you're too big it's bullshit, when you're too small.
Don't. Too thin.
It's bullshit.
Yeah, but niko sure kuna wajaka wanaona hiyo wanalia, yani msichana wanasema tako tu hiyo. Mimi ningempenda tu vile alikuwa. Usiende kumarchia. Oh shit, jo. Niko sure kuna wale wamejam sana. But hizi ma GLPs, man, I don't know what to think about them, man. I think
Yeah, maybe.
Zinamezwa kama peremende. Si ndio?
Kaya.
Yeah, jo. Hey, robo jo, unajua lazima tuendelee.
Napiga analysis naona
Hakuna analysis unapiga.
lazima tupige cause mwafe, ebu zoom in, eh?
Yeah, robo jo.
But ukicheki, okay, hizi na una pia kuna cellulite, unajua hiyo ni natural for but ukiangalia the left leg, on hata kitane inakuwa so different na the right one.
Yeah. Sinakwambia niyo nini hiyo kitu moja juu ya Gashau.
Eh?
Gashau musemaga you can hate whatever, but one thing he has is knowledge. Kikam to hizi story, you na knowledge sana.
Yeah.
Majuzi tuwasome watch hiyo episode, wanazaenda waiwatch tena. Alibonga juu ya shida hizi nini, na hiyo time ilikuwa before hii video ya Kamene, but alisema that one thing about hizi ma
Yeah.
Zemp.
GLPs, lazima uende gym, otherwise skin itaanguka. So that's one of the things that like ina happen, so ni tricky.
But Kamene assassin, Jonasi hapo unaweza uwezi.
Robo hizo utafanya tuanze kukosea watu heshima. Acha tu ibaki hivyo.
Yeah,
But me, wacha tuseme,
Akona
polygamy
considering what she went through health wise, it's good that she decided to take a step towards a healthy living.
Healthier life, man.
I only think ni ase wana advice wase kudu hizi vitu, tafadhali just tell
True.
Wapatieni
them
Should come na yes before.
information zote.
wapatieni nini ndio adu, 'cause niko sure mtu kama yeye vile she really wanted it angeweza kudu hiyo nini. Kwa sasa shida ya surgery pia inakaa mingi na risk ya sepsis. Nacheki hiyo design, hakunaga guarantee. Unako huyo dem pia, huyo Pretty Vishi pia alituchanua, 'cause pia alikuwa anatuambia juu hiyo story ya after ufanye hiyo surgery you have to worry about sepsis.
Alituchanua. Lazima. Yes.
Ati so kuna all these things, especially considering yeye mwenyewe si ni sepsis ndio inaenda kummaliza.
Vitu mo.
So hiyo risk tena, that's why like we have to tunabonga juu yake juu ya hiyo, like it's but of course mademu jo anakuwaga na situation damned if you do, damned if you don't, man.
Kamene uweza pia jamaa. Yo uweza ya assassin, eh? Eh? So wewe ulifanya ne job?
Vibaya sana. By the time alikuwa anakuja huko, I think alishatoka.
Okay,
Mofu tumtafuteni akampia hapa tuchapiane naye.
sawa. Unajua nilikuwa nasikia yeye akisema, oh, nafikiri oh, alikuwa Arusha, oh, si Kariobangi.
Ako Arusha saizi. Si hiyo video alikuwa Arusha.
Okay.
Zako unajua maeneo yuko. Jonasi.
Ni route gani ya
By the way, mmecheki video za nini watu wakisema Jonasi
Ye mapita.
Nimeisha jamani nani?
is not the villain in that show, yeah?
Yeah?
Jonasi is not the villain.
Uze vile.
Mi sijawatch hiyo
Hey, you update jo.
Hamjawatch? Watu kuna argument saizi, kuna watu wana argue kwamba yeye si villain.
eh.
Yeah.
Oh, okay.
Tuambie Zack.
So maybe mkiwatch mnafaa kuwa.
Unajua sisi tuko busy na World
Me,
Na World Cup, eh?
Cup.
I think nita nini nitakalia hiyo nini. But let's talk some World Cup, man.
Cause vile nimesema tu like wanajama to watch nini Jonas pia watch World Cup.
So World Cup,
World Cup.
yeah.
Ukiuliza what's going on, I don't know.
I don't ajui.
These games are too many.
Yeah.
Yes.
Let's I think wacha tutoke kwa futa, tuende kulikuwa na hii video jo nilishare na nyinyi, sijui kama mliona jo.
Zack hata ajui game ni sana.
Ilikuwa video fulani ya raya fulani iko na kidole cha kati ile mtu anashindwa nayo. Cheki hiyo kidole ya kati jo. Try kuimagine hii raya upate Unasikia tu dem anakuambia like, "No, he just used his finger." Hapo unaweza sema nini jo? Kozini kaa ilimtinya huo mtu jo, sindio?
Unda nafafanyile advert ya finger licking good.
Finger licking good.
Good.
Eh, Zach, Zach,
Damn.
Eh?
wale mafans wa Yanga walikuwa nazushaji, eh?
Wagani hao?
Wanatunyoshea vidole ni wao.
Hey, this
Hey, hiyo jo.
Kila mahali tunaenda tunanyoshewa vidole enyewe.
is it?
Msee akikufanyia hivi,
Yeah, unafaa
Yeah.
hiyo ni
kumchapa.
Oh,
vita jo,
Eh, hii naye ni vita.
yeah.
eh?
Lakini hii raya haizi, hiyo ni finger moja, hizi finger nayo dem, sindio? Kwanza kifinga nayo dem, dem akikataa kuipatia,
Because first of all it's facing the wrong way.
yeah, jo.
Eh.
Hata dem akikataa kuipatia iko zile sasa wakataa kwa nini?
Yeah.
Tayari nishaitayarisha.
But maybe dem yake ako lucky.
Ushaona zile TikTok za madema akisema after kuiona akavaa suruali tena akatoka mbio.
Huyu ni after salamu.
Yeah.
Uboy amezaliwa the wrong time. Kuzangezaliwa siku za Moi angekuwa amekafunga. Sele tu Nyayo anasema
Tingiza kitole.
Nisa kidole.
tingisha. Tingisha,
Shida si hiyo.
Shida ni ya katikati.
Ni akati.
Angekuwa ndani.
Hiyo ndio shida ni hiyo.
Kwa hivyo unasema watu opposition ndo angekuwa namtumia.
Angekuwa ndani. Eh.
Atienda kwa event ya Nyayo akisema tingisha tumtingishie hiyo.
Ya KANU.
Eh.
Yeah.
Ah.
But yeye nasema kuna sijui ni restaurant gani slogan wake ni finger licking good, eh?
Hiyo raya jo.
It's finger licking good.
KFC.
Hiyo ni KFC.
Oh, ni KFC.
KFC.
Yeah.
Kwa hivyo advert za KFC.
Franchise. Itakanikana nyonya vitu zingine. Ai, hiyo KFC wata lose customer. Itakuwa mmeanza mambo ya usoga tena. Itakuwa ni shida, itakuwa ni shida jo.
Or maybe a thrive summer tide too.
Yeah.
So kama uboy sana nikuulize, hii anu ndo unajua hizi vitu.
Yeah.
Fish fingers anakulaje?
Sinio mkono ingine.
Ni akuli haizi sahau.
Kitu niko sure ni dem yake kona twice the satisfaction. Because if it's not in the mood,
Can always. But ubaya ni vile inanikalia pia iko wiggly. Ni kama
Hey, dem atajali kweli.
anajali.
zi atajali mwaf, like if you have the gummy worm, inakaa gummy worm fulani.
Wanacheza ni. I think iko hard enough because iko na some bone structure.
Iko nini?
Iko na some bone structure hapo ndani.
Juu inanikalia ina
Wapi? Unaona saa preference zao. Zake anapenda vidole zake zikiwa hivi, Mwafa anapenda yake ikiwa na
Vile tulisema donate
Mwafa
donate.
Donate.
the lie detector.
anatamani angekuwa niyo kidole kubwa.
Muone vile robot anza kwa ile za robot za unajua mimi nikiwa na homa sitokeage. Hii raia itakuwa
Unajua
Yaani,
unajua nikiwa na homa.
inakuwa nilikata trip ingine hapo moja macho najaribu kuamka.
Itakuwa Robo unajua huwezi enda. Robo unajua ukirudi South Africa saa hizi, watu hawezi fikiri wewe ni kwere kwere.
Alafu maripot.
Niko home.
Wewe utakuwa tu home. Juu saa zote uko
Yeah.
Jua.
Utafikiri unaweza fanya hivyo unatusi mtu lakini.
Hii raia ni ya kwere kwere.
Mi maripoti ni kibao.
Kumbe ati ni test iko hapa. Ati ni test na hepa.
So tukistick na hizi stori zetu za third world excellence, kulikuwa na hii video iko ina go round ya Subaru fulani, na hii Subaru nika ilikuwa involved kwa accident na msoa boda, alafu ikaamua iko nene, ikaanza kudrag hiyo nini boda ikihepa.
Hiyo boda.
So mlichukuaje? Did you understand why this dude was doing that ama?
At first mi nilikuwa naona Subaru, nikafikiri ni mambaru
Mbaru, yeah.
Yeah.
wamejaa. Then kidogo naona imefika mahali naona kibike kiko mbele kinadragiwa.
Yeah.
Then kidogo naona kuna msee anatoka kwa dirisha anataka kuruka. Hii mi nilikuwa confused. Saizi ndio unaniambia maybe alikuwa amegonga mtu.
Oh, I think what happened, sasa nikitumia tu nini, ali have accident na msee wa boda. Msee wa boda akaingia kwa gari ya huyu msee.
Akaogopa atachomewa. Oh, ni msoboda ndiye aliingia.
Oh.
No, mi kama kuna mtu anataka kutoka, mi that's what I'm nini.
Yes.
Yeah, so saa yeye si boda maybe iko tu hapo kwa scene. So aka decide kwenda ku drive off. So, ama huyu msee mwenye anatoka na ka driver ama?
Ilikuwa inasemekana ni passenger
Oh.
Ni
jo.
Ni passenger.
passenger.
Ni passenger ye mwenyewe ni kaa alijiokoa jo na akahepa kwa alikuwa anaogopa Ile kitu inaweza happen ya
Ama
Dere.
Dere.
dere, eh. Kwa sasa dere pia unajua lazima to understand the fact that so wase wasishindwe, lazima tungesense hapo 'cause hiyo ni dangerous stance, eh?
Ina
Unajua dere anaogopa kile itamhappenia 'cause unajua shida ya kuhave accident na raya za boda, you are always on the wrong. We ndio uko on the wrong, they are never on the wrong. Usha notice?
Yeah.
So umse anaweza jitetea alikuwa anaogopa nda yake itachomwa, yeah, but nilishindwa nayo jo, hiyo nini ilikuwa hiachilijo hiyo bike.
Yeah, hiyo bike nilishindwa, kwani what is going on?
Yeah. Eh.
I think iliingia pale ikashikwa kwa bonnet, eh.
Ikashikwa kwa
Mm.
But sababu jamaa amekam, cause hapo ukiangalia ni pale Garden City.
Mm.
So akienda ile gate ya huko juu, so nikawa alikuwa ametoka side za Kasa, wakatumia hiyo initokaje barabara kando hiyo nini
Yeah.
Hiyo service
Service lane.
service lane, ndo wakakam wakaingia hapo, hiyo wakaingia left hapo Garden City.
lane.
Cause hapo kwa gate, I think angeshuka ameka dash for it ndani ya Garden City. Unaona, awache dinga juu dinga,
Dinga ingechomwa.
Yeah, but
but ilichomwe kama hauko ndani.
cause angebaki hapo angemdedisha.
Angefungua tu mlango hapo Garden, 'cause madinga zilikuwa mingi, angefungua atoke mbio aingie. Then awache mawochi wa deal na the, 'cause mawochi wange makarao wengi hapo wale wanachunga mabank and all that. But sasa make blunder akaanza kuendelea na safari. So huyu jamaa anashuka, uunderstand ni nani anaruka kutoka kwa gari, ni beshte yake.
Yeah.
That's why mara ya kwanza mtu akiona anafikiria maybe ni abduction.
Mm.
Mara ya pili ukiona maybe ni watu wa mraa, haieleweki.
Mm.
But sasa akaingia kwa blunder after blunder, huyu jamaa anatry kudondoka, alafu unaona dingi imeshikile road inaenda inaingia Ngumba.
Mm.
Ikiingia Ngumba inaenda inatokea huko nyuma. Huko nyuma ikitoka wage inaenda
Yeah.
Ka baba.
side za Baba Dogo. So unashindwa anaenda anajiingiza area hata ndo watu wa nduthi wanaweza sawa watamfanya vile wanataka juu hakuna watu wengi. Then hiyo video inakatika. So mali alikuwa safer ni huku juu.
Huku juu.
Mali watu ni wengi, mawochi nini and all that. So huko sijui alikuwa na, but unajua mtu akiwa kwa noma,
Yeah.
Pia
you can never blame them cause yake ni flight.
Yeah.
rational, ni.
Mm.
Reaction yake ilikuwa ni kuhepa, flight. So wherever anaenda yeye anakimbia kutafuta police station pia, wherever yeye alikuwa tu ana unamuunderstand mind yake mali ilikuwa tu ni kuhepa.
Mm. Yes. Kusama fala jo anaweza kukujia alafu amwe unaelewaga, 'cause mi kitu nikatiaga tu nao waga hiyo, they never make a mistake. The mistake is always mtu akona acheki. But tukimalizia, acha tumalizie na hii story. Robo, I think wewe ulishare hii story ya raya fulani kunajifanyisha ni kiwete. Mcheki jo, imeenda kutafuta pesa jo. Ama nani ulishare hii story? Yeah, wacha tuicheki jo.
Nawahurumianga mkiwapea pesa mnafikiria ni kiwete. Mlemavu mgani ako hapa? Eh? Nataka tuone kiwete gani iko hapa. Si wewe ni kiwete? Huyu ni kiwete huyu. Huyu ni kiwete. Oya. Nyorosha miguu haraka. Huyu ni kiwete huyu, mnawapeanga pesa, huyu ni kiwete. Huyu ni kiwete.
So kitu ngona shindwa, what's easier, to hustle ama to pretend you're disabled the whole day? Like, what's easier? I feel like pretending you're disabled, like lazima you bend miguu zako the whole day, you roll around. I feel like
I don't know.
Mi kuna msee fulani all the time.
it's too much.
Unakumbuka hapa Globe Visions.
Mm.
Kuna buda fulani always nilikuwa nampata tu amekaa chini, miguu ameekaje. Alikuwa hapo for years.
Mm.
Nikaenda jamu, nikamwacha hapo. Nikamaliza. Nilikuwa nashukia hapo nikikaa mgeto.
Mm.
Siku moja tulishuka naye mati ya tao.
Eh.
I was in disbelief.
Mm.
Niko like, huyu msee nishaimuona wapi?
Mm.
Unajua Ian namtolea zile za yaani wale nilikuwa na kwa ile kanisa ya Owuor.
But sasa
Owuor anaweza fanya kazi. Yeah.
Yeah, jo.
Okay.
Akakaa na hiyo nini yake, alikuwa anakalia ka piece ka nini, ka carton.
Mm.
Mm.
Carton boxes. So akaiweka, akasquat na akaanza kuinua tu mkono.
Yeah.
Hiyo siku.
Yeah. Nikauliza, sasa kuna boys alikuwa hapo hivyo.
Alikuwa kashushaina. Nikamuuliza, kwani huyu jamaa? Akaanza kucheka akaniambia, hapa ni Nairobi bwana.
Sasa wase wapo wanajua tu ni
So pia huyu I think jamaa wa shushaina huyu huguzishwa za
au kulia na yeye.
I think nyie mnasahau.
yeah. Kuna watu wameivisha hizi nini. Si kuna mamadha pia wana change watoi hapa
Oh.
Yeah.
hivi.
Mm.
Tuseme mtoi wako ako na disability, eh? Leo ako hii street, kesho ingine ako hiyo.
Najua hiyo hustle, hiyo hustle.
Yeah.
Mm, nazo.
Hata vile watu hutolewaga TZ jo.
Mm.
Zack ni anafaa kutuambia kasha hiyo na mtu anajua. Unajua hiyo hustle.
Wapi huko hivi?
Unajua hiyo hustle ya like autoa watu TZ
Sijai.
TZ,
Ndio kuja kuwa.
wanakuja kubeg huku.
eh.
Oh shit.
Like wanaendaga wanatafuta mtu disabled TZ analetwa hapo.
Kuna
Alafu
Mi ile kitu
jamaa wadropiwa ngware.
wanadropiwa kwa tao, alafu wanakam kuchukuliwa jioni.
Eh.
mi niko nakwambia hii hustle si ati binadamu peke yake wanaijua.
Mm.
Think mkishaona video tatu za dogi zikijifanyisha
Yeah, zikijifanyisha.
Oh, hata nimecheki ingine leo.
Sare jo.
Nimecheki ingine leo kanaitiwa huko Western world, eh? Ka hizi open restaurants zenye maybe kwa path, kwa sidewalk wameweka mameza.
Mm.
So jamaa na have chicken wings, eh? Kadogi kana kama kame drag the
Kamedragizo mguza.
Mm.
lower body.
Yeah.
And then kanapewa nini? Kanaumishwa kuku. Kanatoka unyoya. Fully fit. So it's not even, it's artificial selection. Ukijua sasa do inatoka hii side, una play your part.
Yes.
Even you adapt yourself to like it fully.
Mm. Fully. Mm.
Hiyo 'cause mi nafeel ni lakini kimoja nishaichekaga kabisa. Ilikuwa ile design ya kwanza niliambiwaga na kijaka jo. Ilikuwa funny ukisikia na kijaka. Ilikuwa ile story ya tewezi na Janeko. Mtu amechizi time ya protest.
Mm.
Katika tao jo.
Eh,
Kukiwa na protest katikati ya tao.
hawaoni.
Kauonage wasomechi.
Walicheza safe.
Unashinda kwa walijuaje kutakuwa na protest?
Eh, aya.
Lakini hiyo siku usha notice?
Yeah.
Ushaona gara yote imechizi katikati.
Hata street families.
Because inaweza kuwaga interesting. Try kumagine occupy. Wana watu wakioccupy State House, unaona raya imechizi inatembea na gunia ikienda hiyo side.
Wanaona ni machizi.
Inaenda kuoccupy.
Hawezi. Hiyo siku najuaga zijo.
Aya.
Machizi wawili wezi mix.
Kuna
Ati mnataka kuingia wapi?
Shit.
Hao wenyewe hawajai chizi wakaingia parliament. Alafu nasikia occupy parliament today.
Hiyo ilikuwa.
But unajua parliament yetu pia imejaa machizi, eh. Eh, hiyo parliament ni machizi. So hao machizi wako na boundaries, eh. Au machizi wezi enda kwa wale
Yeah.
But nishawambia ile story yangu ya nilikutana na chizi fulani hapo karibu na GPO.
machizi wengine. Mm.
Alafu sijui nini ilikuwa imenikasirisha. Nilikuwa nimejam. Nikakutana na chizi. Sasa aleta ile uchizi yake, anatry kuni block hivi.
Mm.
Sasa hiyo nimejam, nilimtolea sura nyingine. Watu wanaambia, mwache huyo, sijui huoni amechizi. Nikamwambia tutaonyeshana hapa saa hizi tupimane ni nani ni chizi zaidi ya mwingine.
Yeah.
Sijui nini ilikuwa imenikasirisha. Msee alicross tu barabara akaenda GPO, mimi nikaendelea kwa nilikuwa naenda alikuwa sober for a few minutes.
Alikuwa sober for a few minutes.
Mimi nikaendelea zangu ICA building,
Yes, said.
Hakuambia tu uendazimu hapa.
Cause maze niko na haraka afu nimejaa, sijui nini nilikuwa imenijamisha.
Eh.
So unacheki hiyo stage ya GPO sasa ya hii side nyingine, juu nilikuwa naendaga hiyo ICA building.
Mm.
Msee anani block juu ameona niko na haraka, so anataka kusimama mbele ya kucheza na mimi.
Mcheze.
Nikienda hii side anaenda hii side, nikienda hii side naenda hii. Nikamwambia nitakuvunja. Watu wananiambia, uoni wewe? Nikamwambia wacha tupimane basi tuone nani ni chizi kati ya sisi wawili. Sasa akaniangalia akacross barabara na nguo zake chafu tu.
Akaenda.
Mimi nikaendelea na story yangu.
Alienda akisema machizi ni wengi hii town.
Kuna kompe.
Hii town.
Akiambia watu nisaidie na 50, kuna jamaa mwendo wazimu huko anataka kutoroka.
Hey.
Yeah.
Anaenda kuambia machizi wengine wajihathari.
Eh.
But hiyo area inakuaga nao hapo
Pale ile street si safe.
Eh, sana.
hapo hivyo GPO.
Mm, mm,
Juu kuna mwingine alipita tena hapo, huyo naye nilijua tu ni chizi. Lakini mamadha alikuwa amebambika.
mm.
Juu yeye naye alikuwa ndede ndede.
Oh. Na.
Kama kuna mwingine ushinda hapa hivi. Kwa hii street, Yeah, wakati amekiachilia
Kwa hii kaka street. Wakati amejiachilia tu hapo.
Ndadha. Sijaiona
Azi akwangi nguo mi time mumeona Imeraruka hapo hivi, alafu mkono yake huwaga hapo saa zote.
Ni nguo but trao imeraruka.
Nika huwaga na
Ni beringa, siku hizi wanaitwa beringa.
So mwafa ntika kesho kwenda kungoja kumuona.
Ushinda hapa hivi.
Si, unajua kile mimi nashindwa. Kile nashindwa ni, like itakuwa tu iko tu hii area.
Anaitwa hivyo. Hapo tu hapa.
Hiyo street, hii street tu.
Hell, man. Yeah.
Either anakuja hivi ama anashuka hivi.
Hii crescent hii.
So unaonaga akipita hivi mamadha wana cross.
Sitaki hiyo story.
Mamadha wana cross.
Wewe jibu mnafanya mwafu kesho asubuhi ati wewe utokea saa ngapi?
Si.
Yuko hapa ati unangoja nini? Ah, nangoja delivery.
Shida ni nini? Shida ni nini? Au msee record. Au deki iko nyuma yako iko. Ai jo. Shasikia zile za usishindane na mwenda zamu, watu watajua tofauti ni nani. Utakaa ai. Ni crazy man, ni crazy.
Kuna kwa kuna mmoja.
Hiyo ni crazy.
Amekawia.
Yeah.
Yeah, amekawia. Nimemwona twice. Nimemwona twice.
Take I think pia ni FYP ya hizi raya mbili.
But ushinda.
Wanajua timing zake.
Because mi hii time yote sijaipata na mtu yote hii raya inakuwaga hapa rarely sana.
No, by the time na clock in hapa,
Take, unajua ile, unajua pia life kuna FYP.
So unajua most of the time we clock here 2.
For you page. Yeah.
So kuna kitu moja pia machizi nini unotice maybe protest, but pia njaa will make them sane.
Uko na schedule.
So hapa pale kona from shope kuna of course hao vendors wa masmocha. Hapo kuna mwingine wa mihogo, na sasa directly opposite kuna mwingine ameanza kibanda ya chapo.
Ya chapo, yeah.
So by the time nafika hapa around 1 something, I think anakuwa ametoka kuterrorize ama vibanda zote. So anakuwa on his way home.
Yeah. Na kitu fani vile tu umesema yenyewe time ya kudishia goseni. Because anajua anafaa kutumia mdomo na iende. A certain level of sanity. Ni interesting sana jo. Damn.
Lakini mwafu hizo hustle, hizo mboka ni mboka. Watu wanajua kule hii ni Kanairo, mambo ya town, eh. So kila mtu anajua area yake ya kutafuna. Kuna mtu buda vile yeye anamsema toka area yake anaingiaga mjini. Kuna mtu atakwambia huyu amekaa hapa sijui 20 years. Yaani kulia hiyo ndo shamba yake. Unapata mtu amejijenga tu niyo barabara hiyo. Unasemaga mambo.
Kuna mwingine nilicheki mtaani kamba ule anakuanga bega tao.
Na raha iko sawa kabisa.
Anakuanga mlemavu tao. Au.
Oh, cause nini?
Yes, ameshuka mata naenda home. Ati anakuanga anafanya kazi sijui street gani.
Cause kitu fani vile umesema hivyo ni kuna raya kama hiyo India na inajulikana. Professional beggar. Na inakuwa kati inaishi kwa keja poa. Niliona hiyo story nikashtuka. Watu wa India wamekaa mtu akai accept.
But Ile tunafaa, but hiki kitu tunafaa tuache.
Professional beggar.
Unaona kama ukikuwa kwa malights, eh? Kwa malights utapata tu toi tunakam ku beg, gonga window, wengine ni madem. Unajua watu wajuagi wana expose watu tu nini? Because not everybody is us, eh? Yeah. Kuna watu tu huko watu wa ma SA, watu talks, watu tu wana mambo yao. So zingine kuna siku kitambo, kuna jamaa wa cab alikuwa anatubeba. Then tukitegea watu wengine kwa super, kuna kadem kamkuomba do. Ewe jamaa wa cab alimtukana, alimsomea, akamsomea, akaenda. So si tuko, unajua tutaki kuingilia. Ndo jamaa wa cab akatuambia, huyu msichana kaa huyu ni mdogo. Alafu akikuja kwangu akiniomba pesa nimpe, then kesho nimwambie kuja saa fulani hapa ndakupatia. Then kidogo kidogo sana mzoesha do. What happens next? Unaona? So kuna mali ukienda pata, alafu pia unazoesha mtoi kubeg na ana need ya kubeg. Ni mtoi yuko chuo, anafaa kuwe chuo. Then kuna wale wamadha waga na rent watoi wao. Wamadha tu wana watu wadogo wanakaa kubase, then chukua una rent mtoi for 2 hours, unampaka chwani. So within your 2 hours unafukumingiza chwani. Amebeba mtoi kwa hiyo jua katikati ya barabara, alafu anamrudisha. Then mwingine anamchukua. The same thing. What are we, wanapitisha watoi through mambo zingine. Alafu hao maboy ndo nakam wana grow up, wanajua wanafaa beg, ukimnyima au tukanana. So the more anakuwa mbigi, the more anakuwa Hao ndo nakaa wanaingia mra.
Kuzima imenikumbusha hii story vile nimetoka kusema juu ya raya. Kuna raya fulani hapa inaitwa Meet Bharat Jain, world's richest beggar with a net worth of 7.5 crore. Unajua crore ile ya Kihindi jo, crore. Mpaka nikaangalia how much is 7.5 crore jo, ni around 880 US, 1000 US dollars. Yeah, inakuwa the term beggar often evokes the thoughts of individuals associated with poverty, facing financial instability and wearing wanton attire. Lakini ikakuwa ni Bharat Jain is the world's wealthiest beggar globally. Yeah. So hii raya inakuwaga despite his humble beginnings, Jain has accumulated a net worth of 7.5 crore.
Mambo vingine.
His monthly earnings range from between 60,000 to 75,000 rupees. I think rupee moja saizi ni pesa ngapi? Mza check. Alafu ikakuwa ni he owns a 2-bedroom flat in Mumbai worth 1.2 crore and owns two shops in Thane that rent for 30,000 rupees per month. Jain reportedly begs at prominent locations kama Shivaji Maharaj Terminus Railway Station.
Oh.
Alafu yes. So hiyo nini, rupi moja ni pesa ngapi ikikam to shilingi?
But
1.36.
Shillings. Si mob. Oh.
Oh, yeah, ndio rupee.
Rupi to K. Hey, kwani ilianguka lini jo? Rupi ilianguka, si rupi ilikuwa kitu kama 8 bob ya
Noma jo.
I think hiyo raia ilibeg
rupi ili nini? So ilifikisha, I think at some point ili beg mpaka ikatengeza do saizi sasa I begs nini sana.
too much. But vile mafu naponga hiyo kuna professional beggar. You know that's what we've turned African leaders to.
Yeah.
Because sasa every nani wakiwa G8 summit alafu wamekuwa wamealikwa, then the world leaders wanaona leaders wa Africa wakiwa, unajua wamekuja tu kuomba dojo, professional beggars.
Yeah.
Kwanza wakiwa Africa nini African leaders wawili ko like ni beggar kwa beggar.
Alafu jo shida ni wamekuja jo wamepigilia jo Stefano Ricci jo. These beggars are shameless.
So they should be the richest beggar. I think hao ndio wanafaa kuwa the wealthiest beggars.
Yeah. Yeah, man.
Si huyo mse wa India.
They are shameless kabisa. So yeah, inakuwa ni 688, eh?
Yeah. Yeah, 688.
Yeah, so wacha tuone vile hii World Cup itabaki imeenda.
Yeah. Yeah.
Yep.
So tukimalizia jo, ni timu gani inashinda World Cup jo?
Friday.
Za
France. I maintain.
France.
Portugal, Cristiano Ronaldo, CR7.
Israel mbili zimeamua kuni jinx jo. France jo, mimi nakufa na France yangu, lakini Israel zimeamua kuni jinx
Hii ni
Mofa
tena.
blunder.
amepigilia.
Eh?
Zi, hii ni Uingereza but unajua mimi ni mtu wa Ufaransa jo.
We Mof.
Sinakwambia hii ni blunder, hii one star hii.
Ndio nasema
The Three Lions jo.
Iongezeki. Poor guy.
Three Lions, huh?
Eh?
Yeah?
It's coming home.
Mof kusema nini France amevaa England. Anakaa tu ule mchai wa Ghana. Kusho Harry Kane akiwatch episode.